You very much, Brother Neville. The Lord bless you, my brother. Good morning, friends.
Asante sana ndugu Neville.
It's happy this morning, privilege or grand privilege, I should say, to be back here at the tabernacle again and to have this time set aside for our morning worship and fellowship around the Word of the Lord.
Bwana akubariki ndugu yangu. Habari za asubuhi marafiki. Ni furaha asubuhi ya leo, majaliwa ama majaliwa makuu ninapaswa kusema, kurudi hapa maskanini tena na kuwa na wakati huu uliotengwa kwa ajili ya ibada yetu ya asubuhi na ushirika wa neno la Bwana.
I believe it was said one time, I was happy when they said unto us, let us go to the house of the Lord.
Ninaamini ilisemwa wakati mmoja, nilifurahi walipotuambia tuendeni nyumbani mwa Bwana, kuwa pamoja na ndugu Neville tena na marafiki zangu wazuri na wathamani.
To be with Brother Neville again and my good and precious friend. And
Pia nadhani ni baridi kidogo ama joto kidogo kule nyuma, nasi nafikiri tuna vipepeo ambavyo mnaweza kutumia kwa mikono yenu namna hii.
I guess it's a little cool or a little warm back there, and we have, I think, some fans that you can use with your hands this way. If we got the fans, if you've got the motor, so just to keep it moving.
Kama tunavyo vipepeo, endapo mna mota, basi kuvifanya tu viendelee. Ama tulikuwa na lundo lake hapa, nafikiri wangali wanavyo.
Or we did have a bunch around here. I think they still have them. I see some using song books or what more.
Ninaona wengine wakitumia vitabu vya nyimbo ama kitu kingine.
And it's
Na ni jambo moja tunalojaribu kufanyia ibada ni kukwepa sehemu hizi ambazo ziko katika siku za usoni zenye joto.
one thing we're trying to have services for is to dodge these places that are in the future that's hot.
Kwa hiyo sisi ni hiyo ndiyo sababu tupo hapa asubuhi ya leo, kuzikwepa sehemu hizo.
So that's why we're here this morning, to bypass those places.
Na jambo moja tu linaloweza kufanya hivyo, hiyo ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inayofanya hivyo.
The only one thing that can do that, that's the blood of the Lord Jesus Christ does that. And I was very happy to hear the good report of the church, that how it is progressing, going on with the Lord, and how God is dealing with you in spiritual gifts.
Nami nilifurahia sana kusikia taarifa nzuri ya kanisa, jinsi linavyoendelea na Bwana na jinsi Mungu anavyowashughulikia katika karama za kiroho. Nami bila shaka ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mioyo yenu miaminifu ambayo yeye anaweza kuishughulikia, na kutumaini ya kwamba yeye atawaweka papo hapo katikati ya ile njia nyoofu na nyembamba, kwamba hamtaenda kulia wala kushoto kutoka kwake.
And I certainly are very thankful to God for your sincere heart that He can deal with, and trusting that He'll keep you right in the middle of that straight and narrow way, that you will not move right or left from it. And I want to thank Brother Colvin and his daughter, I believe it was, that was up here a few moments ago that sang that song, There's No Tears in Heaven.
Nami ninataka kumshukuru ndugu Colvin na binti yake, naamini ndiyo, waliokuwa hapa dakika chache zilizopita, ambao waliimba wimbo ule Hakuna Machozi Mbinguni. Huo ni mzuri, bila shaka ninauthamini huo.
That's beautiful, and I certainly appreciate that. And as Brother Neville said about he and I years ago, I can say that about Brother Colvin.
Na kama vile ndugu Neville alivyosema kuhusu mimi na yeye miaka kadhaa iliyopita, nami ninaweza kusema hilo kumhusu ndugu Colvin.
We've known one another for years, and to hear him sing those old gospel songs and bring his children up the way of the Lord, it's very elating to my heart.
Tumefahamiana kwa miaka kadhaa, na kumsikia akiimba nyimbo hizo za kale za Injili na kuwalea watoto wake katika njia ya Bwana, inausisimua sana moyo wangu.
Makes me rejoice to know that God still has people who love Him and care for Him.
Inanifurahisha kujua ya kwamba Mungu angali ana watu wanaompenda na kumjali yeye, nasi tunashukuru kwa ajili ya hilo.
And we're grateful for that. Now, since I come back, I hear that many has been baptized into the faith, and we're so happy for that.
Sasa tangu niliporudi ninasikia kwamba wengi wamebatizwa katika imani, nasi tuna furaha sana kwa ajili ya hilo. Ninamwona rafiki yangu mwema ndugu Elmer Gebhardt huko nyuma.
See my good friend, Brother Elder Gephardt back there. I understand he was just baptized into the faith, and I'm certainly grateful for that.
Ninasikia ya kwamba ndiyo kwanza abatizwe katika imani, na bila shaka ninashukuru kwa hilo. Hiyo inalifanya kundi letu lote la kale la wawindaji huko chini Kentucky karibu tayari kuchukua tu idadi iliyoruhusiwa pekee sasa, sivyo?
That makes all of our old hunting crew down in Kentucky just about ready. Just take the limit now alone, doesn't it? I remember, and I know Rodney is listening to me in the back room, if he's back there yet, and Charlie's sitting before me when we used to go down there.
Ninakumbuka, nami najua Rodney ananisikiliza kwenye chumba cha nyuma, iwapo yuko mle bado, naye Charlie ameketi mbele zangu.
The boys all like to, if squirrels, they'd take a few extra if they could find them.
Tulipokuwa tukienda kule chini, hao vijana wote walipenda kwenda vema, ni kuchakulo, wangewachukua wachache wa ziada kama wangewapata.
And I got to talking to them, and that wasn't right.
Nami nikaanza kuwazungumzia, na hilo halikuwa sahihi. Kwa hiyo sasa wao, kundi hilo lote karibu limeongoka.
So now the whole group's just about consumed, so I guess we just have to move over into the next county and get them straightened out over there.
Nadhani itatubidi tu kuhamia huo mkoa mwingine na kuwanyosha huko.
That'll be fine.
Hilo litakuwa sawa.
So I sometimes look down as every minister down the pathway that you have walked and wonder about the things that if you have sowed the seed, many of you is well familiar with Johnny Appleseed in America.
Kwa hiyo wakati mwingine mimi huangalia chini kama vile kila mhudumu chini kwenye njia ambayo umepitia na kushangaa kuhusu hayo mambo, kwamba kama umepanda mbegu. Ninyi wengi wenu mnamfahamu Johnny Appleseed katika wa Marekani.
Why, there was also a man Sweden that was considered something like that, flowers.
Mbona kulikuwako pia na mtu huko Uswidi ambaye alihesabiwa kitu kama hicho. Ye alipanda maua.
And they said that's why they have so many pretty flowers in Sweden now, because that they sowed the flowers.
Nao wanasema hiyo ndiyo sababu wanayo maua mengi sana ya kupendeza huko Uswidi sasa, na kwa sababu walipanda hizo mbegu za maua.
See, everywhere he could find a piece of ground that he could grow, and he loved flowers, so he just strode the seeds around.
Popote angaliweza kupata kipande cha ardhi ambapo mbegu zingekulia. Ye alipenda maua, kwa hiyo alipanda tu mbegu kote.
He's gone on, but his flowers still live.
Ye ameaga dunia, lakini maua yake yangali yanaishi.
And partings leave behind us footprints on the sands of time.
Na kuachana huacha nyuma yetu kumbukumbu za kudumu, kumbukumbu ambazo labda mwingine wakati akisafiri bahari adhimu ya maisha, ndugu mpweke ambaye chombo kimemwendea mrama, akiona
Footprints that perhaps another while sailing over life's solemn main, a forlorn and shipwrecked brother in seeing shall take heart.
again.
Atatiwa moyo tena. Na hilo ndilo sisi sote tunataka kuona, jambo fulani ambalo tumefanya ambalo litawafanya wengine kufaidika na yale tuliyofanya.
And that's what we all like to see, that something that we have did that will cause others to benefit by what we have done. A few days ago, I was sitting talking to my loyal little friend here in the city, a medical doctor, Sam Adair.
Siku chache zilizopita nilikuwa nimeketi nikizungumza na maskini rafiki yangu mwaminifu hapa mjini, daktari wa tiba Sam Adair. Naye akasema, unaendeleaje Bill?
And he said, how you doing, Bill? And I said, oh, pretty fair, I suppose, Doc.
Nami nikasema, lo, vizuri kabisa nadhani Doc.
I said, yourself? And he said, oh, a lot of patients.
Akasema, nawe je? Naye akasema, lo, wagonjwa wengi sana.
I had 15 examinations this afternoon.
Akasema, nilikuwa na uchunguzi 15 alasiri ya leo.
I said, well, that's good.
Nikasema, vema, hilo ni sawa, mradi tu ni kufanya uchunguzi tu pasipo kupata tatizo lolote.
As long as it's just examinations and finding nothing wrong. I said, you know, that we got talking about back when we were boys.
Nikasema, unajua nini? Tukaanza kuzungumza kuhusu huko nyuma wakati tulipokuwa vijana. Nami nikasema, vema Dak, sijui kabisa nitakuwa huku muda gani.
And I said, well, Doc, I don't know just how long I'm going to be around. We're both in our 50s.
Sote wawili tuko kwenye umri wetu wa miaka 50 na kitu.
He said, that's true, Bill.
Naye akasema, hiyo ni kweli Bill.
I said, but all these years, about 31 years of ministry now, I have kept my heart prepared for that hour when he comes, so it doesn't matter when he comes.
Nami nikasema, lakini miaka hii yote, yapata miaka 31 ya huduma sasa, nimeuweka moyo wangu tayari kwa ajili ya saa hiyo hapo yeye atakapokuja. Kwa hiyo haijalishi ni lini yeye atakapokuja. Kwa hiyo akasema, hiyo ni kweli.
So he said, that is true. I said, the greatest thrill I have is living for others.
Nikasema, msisimko mkubwa kuliko wote nilio nao ni kuishi kwa ajili ya wengine.
And he said, that's what life is, makes life real.
Naye akasema, hivyo ndivyo maisha yalivyo, inafanya maisha kuwa halisi ni wakati wewe, si yale unayoweza kufanya ama kufanikisha kwa ajili ya nafsi yako, bali ni yale unayoweza kufanya kwa ajili ya wengine.
It's when you, not what you can do or accomplish for yourself, but what you can do for others. See, that's when you're really living.
Mnaona, hapo ndipo kweli unaishi. Na kukitokea kuwapo na mtu mmoja miongoni mwetu ambaye hajawahi kufanya hivyo, kujaribu kuishi kwa ajili ya mtu mwingine, hebu jaribu hilo na uone tu jinsi maisha yalivyo na mengi kwa ajili yako, wakati hutaishi kwa ajili ya yale unayoweza kupata mwenyewe kutoka katika maisha, bali yale unayoweza kumpa mtu mwingine maishani.
And if there happens to be someone among us who has never did that, try to live for somebody else, give that a try. And just see how much more life holds for you when you will not live for what you can get yourself out of life, but what you can give someone else in life.
Nawe utaona kwamba imebarikiwa zaidi kuliko utajiri ama chochote cha ambacho kinaweza kuwaziwa.
And you'll find that it's more blessed than riches or anything can be thought of, is what you can do for someone else.
Yale unayoweza kumfanyia mtu mwingine, kuifanya mizigo ya maisha, ambapo maisha yenyewe ni mzigo, nalo litaufanya mwepesi kidogo kwa ajili ya mtu mwingine.
To make life's burden, which life in itself is a burden, and it will make it a little lighter for someone else.
Huijui tu ile furaha isipokuwa uwe umeijaribu wakati mmoja kufanya jambo fulani kwa ajili ya mtu mwingine.
You just don't know the joy unless you tried it once, to do something for someone else. And then that
Ndipo basi hilo linanileta kuwazia juu ya miaka 31 itakuwa hivi karibuni ya huduma ya Bwana.
brings me to thinking of 31 years will be soon of ministry for the Lord. And I guess every man thinks of some time when he has to come to his last service and come to his last hour and look back down the path and see what has been accomplished, see what went on.
Nami nakisia kila mtu huwazia juu ya wakati fulani ambapo hana budi kuja kwenye huduma yake ya mwisho na kuifikia saa yake ya mwisho na kuangalia nyuma njiani na kuona yale yaliyotimizwa, kuona yale yaliyotendeka.
Have you did anything?
Umefanya chochote? Na endapo ndiyo kwanza niseme yale unayowafanyia wengine ndiyo muhimu.
And I just said it's what you do for others that counts. I often wonder what would be when I got to the end of my road, which we don't know what time that will be, none of us.
Mara nyingi ninashangaa itakuwaje nitakapofikia mwisho wa safari yangu, ambayo hatujui hiyo itakuwa ni wakati gani, hakuna hata mmoja wetu. Kwa hiyo nilikuwa nikiwazia kuhusu kuangalia nyuma kwenye mburuzo ambako nimepitia maishani na kuona vilima mbalimbali na sehemu za michongoma na mawe na mahali pagumu na mapito rahisi na kile nilichofanya katika nyakati kama hizo.
So I was thinking about looking back down along the trail where I've come through life and seeing the different hills and briar patches and rocks and hard places and smooth runnings and what I did in those kind of times. It'll all show up one of these days at the hour of my going away.
Yote yatajitokeza moja ya siku hizi kwenye ile saa ya kuondoka kwangu, nayo itafanya hivyo kwa kila mmoja wetu.
And it'll do that on each one of us. We will all be sure of that, that it'll show up to each one when that time comes.
Sote tutakuwa na hakika ya jambo hilo, ya kwamba itajitokeza kwa kila mmoja hapo wakati huo utakapokuja.
And that brings me or leads me to say something that I would rather run than say.
Basi hilo linanileta ama linanipelekea kusema jambo fulani ambalo afadhali nikimbie kuliko kulisema.
It leads me to say something that
Linanipelekea kusema jambo fulani ambalo mimi huumiza moyo wangu kabisa kulisema, bali lile ninalosema ninalazimika kulisema,
it grinds my heart to the bottom to say it, but what I say I am forced to say, realizing that this is being taped and the world will hear it.
nikitambua kwamba hili linarekodiwa na ulimwengu utalisikia, bali nimeondoka hudumani kwa ajili ya sababu ambayo ninasikitika kwamba sina budi kuondoka kwa ajili yake.
But I have left the ministry for a cause that I'm sorry that I have to leave for. And perhaps many of you have heard it.
Na labda wengi wenu mmelisikia mimi kuifunga ofisi yangu na kadhalika na kuondoka hudumani.
I closing my office and so forth and leaving the field. I don't Don't know where our Lord will lead me to, and that I have no control of, or whatever He will have for me to do.
Sijui ambako Bwana wetu ataniongoza, wala hilo siwezi kulizuia, ama chochote yeye atakachoniongoza kufanya.
But I'm thinking at the end of the road where I must come.
Lakini ninawazia mwishoni mwa safari ambapo sina budi kuja.
Down along life's journeys, I have made so many mistakes that I am very sorry from my heart of.
Na chini kwenye safari ya maisha nimefanya makosa mengi ambayo ninayasikitikia sana kutoka moyoni mwangu, kwa sababu nadhani kuwa mwanadamu na katika udhaifu na kadhalika humfanya mtu kufanya mambo ama kusema mambo ambayo na hata kutenda ambavyo wasingetaka kutenda vinginevyo.
Because of, I guess, being human and weakness and so forth causes a person to do things or say things that, and even act that they would not want to act otherwise, being the weakness of a human being, while we have those times.
Lakini kwa kuwa ni udhaifu wa binadamu, mbona tunazo nyakati hizo.
But there, if there's anything that has been in my heart to do, was to hear those words of our Lord Jesus at the end of this journey to say, it was well done, my good and faithful servant.
Lakini kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa moyoni mwangu kufanya, ilikuwa ni kuyasikia maneno hayo ya Bwana wetu Yesu mwishoni mwa safari hii, kusema, ilifanywa vema, mtumishi wangu mwema na mwaminifu. Na mara nyingi nimesema ningetaka kuwa nimesimama pale wakati yeye aliposema, njooni kwangu, bali kweli nilitamani kusikia ikisemwa, umefanya vema, kwamba sikuisikia ile sauti katika asili ikisema, njooni kwangu, huko nyuma katika zile nyakati za kule kuandikwa kwa Biblia, bali ninatamani kuisikia ikisema, umefanya vema.
And many times I have said I'd like to have been standing there when he said, come unto me. But I did desire to hear it say, well done. That I did not hear the voice in the original say, come unto me, back in the times of writing of the Bible. But I do desire to hear it say, well done. And if anything I always wanted to be and desired in my heart to be, was a true servant to Jesus Christ, my Lord and Savior.
Na kama kuna chochote nilichotaka kuwa na shauku za moyo wangu kuwa, ilikuwa ni mtumishi wa kweli wa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu.
I want my testimony to be clean, clear cut, that I stood in all my mistakes, I yet loved Him with all my heart.
Ninataka ushuhuda wangu uwe safi, dhahiri, kwamba nilisimama katika makosa yangu yote, ningali nilimpenda yeye kwa moyo wangu wote. Nami nafanya hilo asubuhi ya leo kwa moyo wangu wote.
And I do that this morning with all my heart. And because of that, it forces me to say, I'm leaving the ministry.
Na kwa sababu ya jambo hilo inanilazimu kusema ninaiacha huduma, ni kwa sababu kuna jambo fulani lililoibuka miongoni mwa watu lililonifanya kufanya hivyo.
Is because that there is something arose up amongst the people that caused me to do it. That is, that I have been taken from my bracket of a minister or brother and being called Jesus Christ.
Hilo ni kwamba nimeondolewa kwenye kitengo changu cha mhudumu ama ndugu na kuitwa Yesu Kristo, na kuitwa hivyo, basi hilo lingenifanya kuitwa mpinga Kristo.
And so, and that would brand me as an antichrist. And I'll meet God as a quitter before I would meet Him as an antichrist to take away from Him.
Nami nitakutana na Mungu kama mwachakazi kabla sijakutana na yeye kama mpinga Kristo, kuondoa kutoka kwake. Nilisikia juu yake miaka michache iliyopita, nami nikafikiri ilikuwa ni mzaha.
I heard of it a few years ago, and I thought it was a joke.
Ndipo nikakutana na ndugu kadhaa ambao sioni yeyote wao mkutanoni asubuhi ya leo, wawili ama watatu wao wakati mmoja kwenye ziara ya kuvua samaki, nao wakanijia kwa hoja ya kusema, Ndugu Branham, hivi wewe si Masihi aliyetiwa mafuta, yule Kristo?
And I met a couple of brethren, which I don't see either one of them, in the meeting this morning, two or three of them, one time in a fishing trip, and they approached me by the subject of saying, Brother Branham, aren't you the anointed Messiah, the Christ?
Ndipo nikaweka mikono yangu shingoni mwa hao ndugu wawili ama wote, nami nikasema, ndugu zangu, kadri ambavyo nimejaribu kuwa mtumishi wa kweli wa Kristo, nisingewataka ninyi kusema jambo kama hilo.
And I put my arms around the neck of those brethren and all of them, and I said, brother, as much as I have tried to be a true servant of Christ, I would not that you would say such a thing as that. And if it would ever be said of me, then I will leave the field with a clear conscience, and you who do that will be responsible for every soul that I would have saved during that time, see, for taking me from the field.
Na endapo kamwe lingesemwa juu yangu, basi nitaondoka hudumani nikiwa na dhamiri safi, nanyi mnaofanya jambo hilo mtawajibika kwa kila nafsi ambayo ningeiokoa kwenye wakati huo, mnaona, kwa kuniondoa hudumani. Nami nilifikiri hilo lililimaliza.
And I thought that ended it, and I heard it a few more times, but it wasn't so.
Kisha nikalisikia mara zingine chache, lakini haikuwa hivyo.
And the other day in Canada, a brother showed me a little ticket of a thing he packed in his pocket, said, William Branham is our Lord.
Ndipo hivi majuzi huko Canada, ndugu mmoja alinionyesha kitu kama kijikaratasi kidogo alichokuwa amebeba mfukoni mwake kilichosema, William Branham ni Bwana wetu, wakibatiza katika jina la William Branham.
Baptizing in the name of William Branham, and a little precious, if it been an enemy.
Ndipo maskini wa thamani, kama ingalikuwa ni adui, kama ingalikuwa ni adui wangu, ningalijua ilikuwa ni mzaha.
If it been my enemy, I would have known it was a joke. But a precious, darling brother come up to confess his sins and his wrongs and his faith in me as being Jesus Christ.
Lakini ndugu wa thamani mpendwa alikuja kuungama dhambi zake na makosa yake na kusema imani yake kwangu mimi kuwa ni Yesu Kristo.
And I have got letters at home and calls from Chicago and different places asking me if I believe that dogma.
Nami ninazo barua nyumbani na simu kutoka Chicago na mahali mbalimbali zikiniuliza kama ninaamini fundisho hilo la sharti.
And I got all kinds of letters that come in the last few days and calls from different places.
Nami nina kila namna ya barua ambazo zimekuja katika siku chache zilizopita na simu kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo wakisema kwamba nilikuwa Kristo.
So, saying that I was Christ. Brethren, that is a horrible, disgrace, ungodly lie of the devil.
Ndugu zangu, huo ni uongo muovu wa kuchukiza sana wa aibu ulio wa Ibilisi.
See?
I am your brother.
Mnaona, mimi ni ndugu yenu.
Now, that would run any person from the field.
Sasa hilo lingemuondosha mtu yeyote hudumani. Hilo lingemfanya mtu yeyote anayempenda Kristo kukitoroka kitu hicho hicho.
That would make anyone that loves Christ run from the very thing.
Nilimwendea Bwana hapa si muda mrefu uliopita, nilipolisikia kwa mara ya kwanza, yapata mwaka mmoja uliopita.
I went to the Lord here not long ago when I first heard it about a year ago. And then I went to the Lord, and He referred to me to the scripture that when John came forth preaching, that they hadn't had a prophet on the earth for so many years until it was, they was all amazed in their hearts thinking maybe John was the Messiah.
Kisha nikamwendea Bwana, naye akanirejesha kwa maandiko ambapo Yohana alijitokeza akihubiri kwamba hawakuwa na nabii duniani kwa miaka mingi sana, mpaka ingekuwa wote walishangaa mioyoni mwao wakifikiri labda Yohana alikuwa ndiye Masihi. Kwa hiyo basi mimi, Yohana walienda na kumuuliza, naye akasema kwamba hakuwa.
So then John, they went and asked him, and he said that he was not.
Mlisoma hilo katika Luka mlango wa 3 kifungu cha 15.
You read that in Luke, the third chapter, 15th verse.
Na kwa hiyo basi, lakini hayo kidogo yalitulia.
And so then, but that kind of quietened down, so I let it go like that.
Kwa hiyo nikayaacha yaende namna hiyo.
But then when it comes to this, then I know that something must be done.
Lakini basi ilipofikia kwenye jambo hili, basi nilijua jambo fulani halina budi kufanywa.
Now I say this, that the visions and the angel of the Lord that appeared at the river, if this is to be my last message or last thing to the church, to the world, those things are truth as far as the angel of the Lord.
Basi nasema hivi ya kwamba yale maono na yule malaika wa Bwana aliyeonekana huko mtoni, endapo huu utakuwa ndio ujumbe wangu wa mwisho ama jambo la mwisho kwa kanisa, kwa ulimwengu, mambo hayo ni ya kweli kuhusu yule malaika wa Bwana.
And I stood still.
Nami nilitulia kama watu waliniita nabii mara nyingi, maana nabii katika Agano la Kiingereza ni mhubiri, mtabiri, mbashiri wa neno tu na kadhalika.
If people call me a prophet many times, because a prophet in the English Testament is just a preacher, a prophesier, foreteller of the word, and so forth. I'd stand for that because you could just kind of push that down.
Ningevumilia hilo, maana kwa namna fulani ungeweza tu kulisukumia hilo chini, bali inapofikia kuitwa Kristo aliyetiwa mafuta ama kitu fulani, hilo lilinizidia mno.
But when it comes to be calling anointed Christ or something, that was too much for me. So I just couldn't stand that.
Kwa hiyo nisingeweza kabisa kuvumilia hilo. Na kwa hiyo basi yapata nilikuja baada ya kuondoka mkutanoni huko Canada, nilikuta kwamba huko juu sana kwa Waeskimo ama Wahindi huko juu lilikuwa limeingia miongoni mwao.
And so then, about I come after leaving the meeting at Canada, I found out that way up in the Eskimos or the Indians up there, it had got among them.
Na kwa hiyo likanihuzunisha kabisa.
And so it just tore me all up, and the hunting trip that I had planned so long, I could not take it.
Nayo ziara ya mawindoni niliyokuwa nimepanga kwa muda mrefu nisingeweza kuifanya.
I was afraid of a hunting accident, if you understand what I mean.
Nilihofia ajali ya mawindoni, kama mnafahamu ninayomaanisha.
I got so shaky, worse than I am standing here now.
Nilitetemeka sana, vibaya kuliko ninavyosimama hapa sasa, wala kamwe nisingeweza kulivumilia zaidi, kuwazia ya kwamba miaka 31 ya huduma iliteremka kwenye mfereji wa maji machafu ya Ibilisi ikaingia katika.
And I just couldn't stand it any longer to think that 31 years of ministry went down the devil's gutter pipe into the, when I'm gone, what will they say? There he is. That's exactly what it was. All the influence that I had upon the people. Then you see where it'd be?
Nitakapokuwa nimeondoka, wao watasema nini?
I'd be an anti.
Huyo hapo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hasa, na ushawishi wote niliokuwa nao juu ya watu. Basi mnaona mahali lingekuwa, ningekuwa mpinga Kristo, nami kamwe nisingeweza kulivumilia.
And I just couldn't stand it. I thought I'd rather die here in the woods, like I fell on my gun or something.
Nikawaza, afadhali nife hapa msituni kana kwamba niliiangukia bunduki yangu ama kitu fulani kuliko.
And I seen I was, then I thought about my little Joseph and so forth that had to be raised, and I was no condition to hunt, so I just left the woods and come home.
Nami niliona nilikuwa, ndipo nikawazia juu ya maskini mtoto wangu Joseph na kadhalika, ambaye alipaswa kulelewa, wala sikuwa katika hali ya kuwinda. Kwa hiyo niliondoka tu mwituni nikaja nyumbani. Nami nimekuwa nimehuzunika sana yapata siku 8 ama 10, nikiwa kwenye matatizo makubwa sana, hata nilifikiri nilikuwa ninaingia kichaa.
And I've been sore about 8 or 10 days in such a fix I thought I was losing my mind. And I just asked everybody to stay away from me and let me alone because I'm in such a fix and nervous and upset and all tore to pieces.
Ndipo nikamuomba tu kila mtu asinikaribie na waniache peke yangu, maana niko na matatizo na wasiwasi mkubwa sana na fadhaa na kuvurugika kabisa.
And I wondered if it would have been some enemy of mine, it would have been all right, but I would just laugh at it and went on.
Ndipo nikashangaa kama ingalikuwa ni adui fulani wangu ingekuwa ni sawa, bali ningalilicheka tu na kusonga mbele.
But when it come to be precious brother, precious sister, then that's what hurt me.
Bali inapofikia kuwa ni ndugu wa thamani, dada wa thamani, basi hilo ndilo linaloniumiza mimi.
And I said, Lord, the thing's too great for me. I'll just have to walk out and leave it in your hands.
Kisha nikasema, Bwana, nini kuu, jambo hili limenizidia sana, itanibidi tu kuondoka na kuliacha mikononi mwako.
I don't know nothing else to do.
Sijui lingine lolote la kufanya.
A few nights ago, to make it sure, I had a visitation from the Lord.
Siku chache zilizopita usiku, kulihakikisha, Bwana alinizuru. Ndipo nikamuona wa thamani mtoto nyoka ambaye alikuwa ni wa manjano na mweusi, na kuniambia moja kwa moja, basi kitu hicho kikaniuma mguuni.
And I seen precious ones, a baby, a serpent, which was yellow and black, and telling me right along, and the thing struck me on the leg.
Lakini damu ilikuwa nzuri sana hata haikunidhuru.
But the blood was so rich it didn't take effect on me. And I looked down, and there's where I'd been bit before.
Nami nikaangalia chini, na hapo ndipo nilipokuwa nimeumwa hapo mbeleni.
And I turned quickly with a gun and shot the thing, and it hit it right in the middle of the thing.
Ndipo nikageuka upesi pamoja na bunduki na kukipiga kitu hicho, nayo ikakipiga papo hapo katikati ya kitu hicho.
And the brother said, I turned with my gun to shoot its head off.
Ndipo ndugu fulani akasema, niligeuka na bunduki yangu kumpiga risasi kichwani, naye akasema, usifanye hivyo, okota tu kijiti hicho kilicho hapo karibu nawe.
And he said, don't do that, just pick up the stick laying there by you. When I turned my back to pick up the stick, it wiggled into some water, just a small puddle of water.
Ndipo nilipougeuza mgongo wangu kukiokota hicho kijiti, alijifurukuta akaingia majini, kidimbwi kidogo tu cha maji.
I said, well, it can't hurt very much longer now because I believe the brother realizes the brethren that what would happen.
Nikasema, vema, hawezi kudhuru kwa muda mwingi zaidi sasa, kwa kuwa ninaamini ndugu anatambua hao ndugu yale yangetukia.
I said, it's mortally wounded, so it'll die.
Nikasema, atanini, amejeruhiwa vibaya sana, kwa hiyo atakufa.
And I asked many of my members of my church here in this tabernacle with Brother Neville and I has come approaching me with that same question.
Nami ninawauliza wengi wa washiriki wa kanisa langu hapa katika maskani hii pamoja na mimi na ndugu Neville, ambao wamenijia na swali lilo hilo.
Brother, sisters, haven't I tried to be a true servant of Christ before you?
Ndugu, dada, hivi sijajaribu kuwa mtumishi wa kweli wa Kristo mbele zenu? Hivi sijajaribu kuwa ndugu yenu?
Haven't I tried to be your brother? Wherever it is, it's a spirit on precious people.
Sasa popote pale ni roho juu ya watu wa thamani.
Many people have asked me that, but it's a spirit.
Watu wengi wameniuliza hilo, lakini ni roho fulani, bali natumaini ya kwamba leo hii itapokea jeraha la kufisha, nayo itakufa upesi kusudi niweze kurudi hudumani.
But I hope that today that it receives a deadly wound and will die quickly so I can return back to the ministry.
Mpaka wakati huo, nitawaomba kila mmoja wenu mniombee.
Until then, I'll ask you each one, pray for me.
Sijui nitakalofanya.
I don't know what I'll do.
Mahali pangu panauzwa. Siwezi kabisa kulivumilia.
My place is for sale. I just can't stand it.
Nikikaa huku nitaingia wazimu kabisa.
I stay around, I'll go completely stark mad.
Nami ninawaulizeni mniombee.
I ask you to pray for me. And remember, if you've ever believed me,
Basi kumbukeni, kama mmewahi kuniamini, kama mmewahi kuniamini mimi kuwa ni mtumishi wa Kristo, kumbukeni hilo ni kosa.
to be a servant of Christ, remember, that is an error. It's falsely, thus saith the Lord.
Ni makosa. Bwana asema hivi, ni makosa.
It is wrong. Have nothing to do with it.
Msiwe na uhusiano wowote nalo.
I am your brother.
Mimi ni ndugu yenu.
Let us bow.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Heavenly Father, my flesh is trembling, my hands are squeezing together, my toes are wrought up in my shoes.
Baba wa mbinguni, mwili wangu unatetemeka, mikono yangu inajikunyata pamoja, vidole vyangu vimekunjamana ndani ya viatu vyangu. Ee Mungu, ni rehemu.
Oh, God. Be merciful.
Kwani nimewahi kufanya nini Bwana kustahili haya?
What have I ever done, Lord, to deserve this? I pray that you'll be so merciful to me, Lord, and to all.
Ninaomba kwamba utanirehemu sana Bwana na wote, na huko juu na hao watu wapendwa wa thamani, jalia waone kosa lao na yale wametenda Bwana, kuuvunja moyo wa ndugu yao na kunini, sio tu ndugu, bali Mwokozi wetu, Baba yetu wa mbinguni.
And up there, them precious, darling people, may they see their error and what they have did, Lord, break the heart of the brother, and not only the brother, but our Savior, our Heavenly Father. I pray that you'll forgive us of our errors, Lord.
Ninaomba ya kwamba utatusamehe makosa yetu Bwana. Jalia damu takatifu ya Kristo sasa iuvute utu wetu pamoja Bwana, na kibarikiwe kifungo kiifungayo mioyo yetu katika upendo wa Kikristo na ushirika.
Let the holy blood of Christ now draw our beings together, Lord, and blessed be the tie that binds our hearts in Christian love and fellowship. God, may the enemy that approached our brothers and our sisters, may it receive the deadly wound that cannot exist any longer.
Mungu, jalia adui aliyewaendea ndugu zetu na dada zetu pamoja na jalia apokee jeraha la kufisha asiweze kuishi tena.
May it just die away, Lord.
Jalia afe tu kabisa Bwana.
When you do that, Father, I'll return back to the field again.
Ukifanya hivyo Baba, nitarudi hudumani tena. Lakini mpaka wakati huo Bwana, mimi ni mtumishi wako aliyevunjika moyo, nikingojea, nikingojea.
But until then, Lord, I am your heart-broken servant, waiting, waiting.
Ni zaidi ya chochote niwezacho kufanya.
It's beyond anything I could do with tears and with crying and with persuading.
Kwa machozi na pamoja na kilio na kushawishi nilijaribu Bwana sana.
I tried, Lord, hard. You know my heart. To stop it before it got that far.
Unaujua moyo wangu, kulikomesha kabla halijafika umbali huo, bali lilienda kupita chochote ningaliweza kufanya.
But it went beyond anything I could do. So, Father, I commit it into your hands. From this pulpit to where I've preached all these years, I commit it into your hands.
Kwa hiyo Baba, ninalikabidhi mikononi mwako kutoka kwenye mimbara hii kufikia mahali ambapo nimehubiri kwa miaka hii yote. Ninalikabidhi mkononi mwako.
Now you see to it, Father, in your own divine way.
Sasa wewe ulishughulikie Baba katika njia yako mwenyewe ya kiungu.
And when it's all finished and everything is over, then thy servant shall return.
Na hapo itakapomalizika kabisa na kila kitu kimekwisha, basi mtumishi wako atarudi.
Until then, I'll be waiting to hear from you, Lord.
Mpaka wakati huo nitakuwa nikingojea kusikia kutoka kwako Bwana. Tubariki sasa na utupe ibada kuu leo, kwa kuwa tupo hapa sio hasa kwa ajili ya hili, bali kulifanya tu dhahiri hadharani mbele ya walimwengu, wapate kujua Baba ya kwamba ninakupenda na ninakuamini wewe na nimekutetea na ninataka kufanya hivyo.
Bless us now and give us a great service today as we're here, not altogether for this, but just to make it clear publicly before the world, that they might know, Father, that I love you and believe you and have stood for you and want, if I have to go, let me go, Lord, with a clean heart and a real record.
Ikinibidi kuondoka, jalia niondoke Bwana kwa moyo safi na kumbukumbu halisi ya kwamba nilikuamini na kukutumaini wewe.
I believed you and trusted you. Grant it.
Tujalie.
And I'll praise thee and we'll give thee glory through all ages that is to come through Jesus Christ.
Nami nitakusifu nasi kukupa wewe utukufu katika nyakati zote zijazo kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Sasa kwenye maandiko, hebu tuifungue Biblia kwenye niliwazia asubuhi ya leo lingekuwa ni jambo zuri endapo ndugu Neville hajali kuendelea tu kwa dakika chache katika.
Now over in the Scriptures, let us turn in the Bible to the, I thought this morning it would be a good thing if Brother Neville won't mind, just to continue on for a few minutes in.
Sasa mimi, hebu nisilisikie mara nyingine moja likitajwa miongoni mwenu.
Now, don't let me hear it one more time mentioned among you of you.
Ombeni tu na kuliweka nje, mkalifungie nje.
Just pray, keep it out. Shut it off, see.
Mnaona? Si nini, nina umri wa miaka 52, bali nafikiri labda kama Mungu akiniachilia na maisha kidogo yaliyosalia, Na ninataka kutumia kila wakia wa wakati wangu kwa ajili ya Kristo.
I'm 52 years old. I think maybe if God spared me, I got a little life left, but I want to stay around for my time for Christ. Remember, I'm leaving because I'm driven to do it.
Kwa hiyo kumbukeni, ninaondoka kwa sababu nimesukumwa kufanya hivyo.
Now, in the book of the Revelation, in the fourth chapter where we left off the other day when we were in the study, Revelation, the fourth chapter, I believe at the last part of the verse of the chapter.
Sasa katika kitabu cha Ufunuo katika mlango wa 4 ambapo tuliachia hivi majuzi tulipokuwa tukisoma Ufunuo mlango wa 4, ninaamini kwenye sehemu ya mwisho ya kile kifungu ya huo mlango. Vema, ni wangapi wanaopenda Ufunuo?
How many likes Revelation? Wonderful.
Ajabu.
Now, I believe we quit at the fifth chapter, didn't we?
Sasa ninaamini tuliachia kwenye mlango wa tano, sivyo?
We left off the fourth chapter, the four living creatures.
Tuliachia kwenye mlango wa 4, wale wenye uhai wa 4.
Now,
Sasa hebu tuliendee neno sasa, kiyasahau mambo hayo yaliyo huko nyuma.
let's approach the Word now, forgetting those things that are past. Father God, do help us now as we're nervous, but we approach the Word, forgetting that which is in the past, we press now to the mark of the high calling, high calling of the ministry to be a servant to Christ.
Baba Mungu, tusaidie sasa kwa kuwa tuna wasiwasi, bali tunalikaribia neno. Tukiyasahau yale yaliyo nyuma, tunakaza mwendo sasa tuifikirie mede ya wito mkuu, wito mkuu wa huduma ya kuwa mtumishi wa Kristo. Utupe neno asubuhi ya leo na uzilishe nafsi zetu zilizo na njaa, kwa kuwa tuna shauku Bwana na kuungojea ule upako wa thamani wa Roho Mtakatifu.
Give us the Word this morning and feed our hungry souls, for we are longing, Lord, and waiting for that precious anointing of the Holy Spirit. Come among us, Lord, forgiving our sins and trespasses and letting us be your servants, for we ask it in Jesus' name.
Njoo miongoni mwetu Bwana, ukitusamehe dhambi zetu na makosa na kutuacha tuwe watumishi wako, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Sasa tulizichukua nyakati za kanisa, zile nyakati 7 za mwisho za kanisa.
Now, we took the church ages, the last seven church ages, and then
Halafu basi sasa ninaamini baadhi yao wanajaribu kunini, wataziandika hizi nyakati za kanisa.
now I believe some of them are trying to go write this up, the church ages. Then we come into the fourth chapter of the book of the Revelation.
Ndipo tunaingia katika mlango wa 4 wa kitabu cha Ufunuo wa ni kitu gani hiki?
What is this? The revelation of Jesus Christ.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
The revelation.
Ufunuo unaoitwa katika Kilatini Apokalipsi, ambalo linamaanisha kufunuliwa, kuondoa kifuniko, kuonyesha, kuweka wazi, kuuelezea ufunuo wa Yesu Kristo ambaye alikuwako, aliyeko na atakayekuja, shina na mzao wa Daudi.
Called in the Latin the Apocalypse, which means to be revealed, taking the cover off of, to show, to expose, to bring out the revelation of Jesus Christ, which was, is, and shall come, the root and offspring of David. Now, in the fourth chapter, we find out that John was caught up into heaven after he'd seen the church ages.
Sasa katika mlango wa 4 tunaona ya kwamba Yohana alinyakuliwa mbinguni baada ya kuziona zile nyakati za kanisa. Kuweka tu msingi kidogo sasa, na halafu tutanini, labda ni bora zaidi kusoma vifungu vichache vya mlango wa 5 na kisha tutaanza moja kwa moja kwenye msingi.
Just give a little background now, and then we'll maybe be best to read a few verses of the fifth chapter, and then we'll start right into the background.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7.
And I saw in the right hand of him that sat upon the throne a book written within and the backside sealed seven seals. And I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, Who is worthy to open the book and to loose the seals thereof?
Nikaona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
And no man in heaven, nor in earth, neither under the earth, was able to open the book, neither to look thereon.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
And I wept because no man was found worthy to open and read the book, neither to look thereon.
Nami nikalia kwa kuwa hapakupatikana mtu astahilie kukifungua na kukisoma hicho kitabu wala kukitazama.
And one of the elders said unto me, Weep not.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba wa kabila la nini?
Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the book and to loose the seven seals thereof.
La Yuda, shina la Daudi, ye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7.
And I beheld, and lo, in the midst of the throne and the four beasts and in the midst of the elders stood a lamb that had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent forth into all the earth.
Nikaona na tazama, katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
And he came and took the book out of the right hand of him that sat upon the throne.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
That's the first seven verses.
Hivyo ni vifungu vya kwanza 7.
Now in the third chapter of Revelations, we find the ending up of the church age, which ended with the Laodicean, the lukewarm church age.
Sasa katika mlango wa 3 wa Ufunuo tunaona mwisho wa wakati wa kanisa ambao uliishia na Laodikia, ule wakati vuguvugu wa kanisa.
Then we find out that immediately after that, John was caught up in the Spirit, up into the heavens, and he saw things that was and was to come, and things that have been.
Basi tunaona ya kwamba mara baadaye Yohana alitwaliwa katika roho juu mbinguni, naye akaona mambo yaliyokuwako na yatakayokuja na mambo yaliyokuwa yamekuwako.
Now we find out the church doesn't appear anymore until the 19th chapter of Revelations, and she returns with her Lord.
Sasa tunaona ya kwamba kanisa halionekani tena mpaka kwenye mlango wa 19 wa Ufunuo, ndipo linarudi pamoja na Bwana wake, limeoshwa vizuri sana katika damu.
Glory, washed in the blood.
Sasa katika nukuu hili la mwisho kwa ajili ya msingi mdogo kuketi mahali Yohana alipo sasa, tuliona ya kwamba katika ule ujumbe wa mwisho nilikuwa tu nikiuangalia kwa kifupi jana baadhi ya muktadha niliyokuwa nimezungumzia.
Now, in this last quotation for a little background to get set where John is now, we found out that in the last message, I was just briefly looking over it yesterday, some of the context that I had spoken of.
Naye Yohana alichukuliwa juu mbinguni na kuyaona hayo mambo.
And John was carried up into heaven and saw these things.
And I noticed in there that he gave me a revelation that, after his resurrection, many was with him, and some said, what will happen to this man sitting upon your bosom, John?
Nami nilikuwa nimeona mle ndani ya kwamba yeye alikuwa amenipa ufunuo kwamba, mwajua, baada ya kufufuka kwake wengi walikuwa pamoja naye, ndipo baadhi yao wakasema, itakuwaje kwa mtu huyu anayeegemea kifuani mwako, Yohana?
Jesus turned and said, what is it to thee if he tarries till I come?
Yesu akageuka na kusema, imewapasaje kama akikaa hata nijapo? Kwa hiyo yeye kamwe.
So he never, and there went a doctrine out.
Ndipo likatokea fundisho.
See how easy it can start. There went a doctrine out that John wasn't going to die until he seen Jesus coming.
Mnaona jinsi linavyoweza kuanza kwa urahisi. Likatokea fundisho kwamba Yohana hataona mauti mpaka atakapomwona Yesu akija, ama mpaka kule kuja kwa pili.
The second coming, the Bible said that the doctrine went out of that. Howbeit, Jesus never said it that way.
Biblia ilisema lilienea fundisho fulani lililotokana na hilo.
He said, what is it to you if he tarries till I come?
Walakini Yesu kamwe hakulisema namna hiyo. Yeye alisema, inawapasaje ikiwa atakaa hata nijapo? Sasa tunaona ya kwamba yeye aliinuliwa juu mbinguni na kuona tangu wakati huo hata kule kuja kwa Bwana, kana kwamba alikuwa kule na kuliona lote likitukia.
Now, we find out that he was lifted up into the heavens and saw from then until the coming of the Lord, as though he had been there and seen it all happen.
Yohana mwenyewe hakuishi, aliishi akawa mwenye umri wa miaka 90 na kitu, kisha akafa kifo cha kawaida, yule wa pekee wa wale mitume, akiisha kutoka kwenye uhamisho wake kutoka kisiwa cha Patmo.
John himself did not live. He lived to be 90-something years old and then died, and a natural death, the only one of the apostles, after coming from his exile from Isle of Patmos.
Sasa kuna jambo moja muhimu sana ningetaka, nafikiri wameuchukua nini wangu, wameuondoa ule ubao, lakini ningetaka kulitilia mkazo kidogo kabla hatujalifikia jambo hili muhimu sana.
Now, there's one outstanding part that I think they've taken the blackboard down, but I would like to emphasize on a little before we strike this vital thing. Oh, this is glorious. A wonderful, wonderful chapter.
Lo, huu ni adhimu, mlango wa ajabu wa ajabu sana. Na halafu mlango huu mwingine unaanza na kule kufunguliwa kwa mihuri hii.
And then the very next chapter begins with opening up these seals.
Lo, jamani! Na halafu inatupasa kuruka kutoka hapo na kwenda mahali mbalimbali katika Biblia kuipata mihuri hii hapo itakapofunguliwa na jinsi siri zao zilivyo.
Oh, my, and then we have to skip from there and go different places in the Bible to get these seals when they open and what the mysteries of them are. Oh, they are glorious, just rich with spiritual vitamins.
Lo, ni adhimu sana, zimejaa kabisa vitamini za kiroho.
Now, we see that one of the great outstanding things I'd like to bring your attention to was the living creatures of the last part of the fourth chapter that John saw watching that ark of the covenant.
Sasa tunaona kwamba moja ya mambo makuu yaliyo mazuri sana ningetaka kuuvutia usikivu wenu kwake yalikuwa ni wale wenye uhai wa sehemu ya mwisho ya mlango wa 4 ambao Yohana aliwaona wakiliangalia lile sanduku la agano.
You remember how they were fixed just like Israel in its march?
Mnakumbuka jinsi walivyowekwa kama tu Israeli katika safari yake.
They had, there was the face of the living creature, and we found out that these creatures were not angels, neither were they men.
Walikuwa sasa hapo juu kulikuwako na uso wa kiumbe hai, nasi tuliona ya kwamba viumbe hawa hawakuwa ni malaika wala hawakuwa ni wanadamu, walikuwa ni makerubi.
They were cherubim. And we found them in the Old Testament with the ark.
Nasi tuliwaona katika Agano la Kale pamoja na lile sanduku.
We find them in the New Testament. And then we find them over in the coming of the Lord.
Tunawaona katika Agano Jipya, kisha tunawaona huko katika kule kuja kwa Bwana tena, makerubi wakikilinda kile kiti cha rehema, kiti cha rehema ambacho hakuna mtu angaliweza kukikaribia isipokuwa pawe na upatanisho pale kwa ajili ya mtu huyo.
Again, cherubim guarding the mercy seat. The mercy seat which no one could approach unless there was an atonement there for that person. The only way that the sanctuary, when it was sprinkled of the blood, then it became a mercy seat.
Njia pekee ambayo madhabahu wakati yaliponyunyiziwa damu, basi yakawa ni kiti cha rehema, bali baada ya hiyo damu kuondolewa, basi yakawa ni kiti cha hukumu.
But after the blood was taken off, then it became a judgment seat. And oh my, no one could stand the judgment of God.
Na lo, jamani, hakuna mtu angaliweza kuzistahimili hukumu za Mungu.
Only thing that we can look for is mercy, not judgment, not righteousness.
Jambo pekee tunaloweza kutazamia ni rehema, sio hukumu, sio haki.
Righteousness.
Haki.
We cannot approach his justice because his justice would have to keep his word, and keeping his word, the day you eat thereof, that day you die.
Hatuwezi kuikaribia haki yake kwa sababu haki yake itambidi kulitimiza neno lake, na kulitimiza neno lake, siku utakapokula, siku hiyo utakufa. Ni nani angetaka haki?
Who would want justice? I don't want justice.
Sitaki haki, ninaomba rehema.
I call for mercy.
Jamani, jalia rehema ya Mungu.
My, let the mercy of God.
Nacho kiti cha rehema kimenyunyiziwa.
And the mercy seat sprinkled. But there was a time of the cleansing of the sanctuary when it was a judgment seat as long as the blood was off of the seat.
Lakini kulikuwako na wakati wa kuyasafisha madhabahu, wakati yalipokuwa ni kiti cha hukumu, mradi tu damu ilikuwa imeondolewa kwenye hicho kiti.
Now we are approaching that time now. We are now approaching in this age a cleansing of the sanctuary and the judgments coming upon the earth.
Sasa tunaukaribia wakati huo sasa. Sasa tunakaribia katika wakati huu kusafishwa kwa madhabahu na hukumu zinazokuja juu ya nchi. Mnaona, mradi tu damu imo mle, Mungu hawezi kuiangamiza dunia.
See, as long as blood is there, God cannot destroy the earth. As long as blood is there, nobody is a sinner before God.
Mradi tu damu ipo pale, hakuna aliye mwenye dhambi mbele za Mungu.
Everyone's right because there's an atonement for everybody.
Kila mtu yuko sawa, kwa sababu kuna upatanisho kwa ajili ya kila mtu. Lakini ukikosa kuukubali upatanisho huo na kwenda mbele zake, ndipo wewe ni mwenye dhambi, umepita hiyo rehema.
But if you fail to accept that atonement and go into His presence, then you are a sinner. You're beyond that mercy.
Ndipo basi umejihukumu mwenyewe.
Then you've judged yourself.
Lakini sasa kukiwapo na rehema, lakini hapo kusafishwa kwa madhabahu kunapokuja, damu inaondolewa kwenye kiti cha rehema, na halafu ghadhabu ya Mungu inaanguka juu ya nchi.
But now while there is mercy, but when the cleansing of the sanctuary comes, the blood goes off the mercy seat, and then the wrath of God falls upon the earth. Oh, my. God be merciful to us that we be not in that day found without mercies of God.
Lo, jamani, Mungu aturehemu kwamba tusikutwe katika siku hiyo bila rehema za Mungu.
Now we see in there, I'll try to I'm going to spiritualize it here, or draw it for you by my hand, that there were four corners, how Israel camped themselves.
Sasa tunaona mle ndani, Nitajaribu kwa namna fulani kulifanya la kiroho hapa, ama kulichora kwenu kwa mikono yangu, kwamba walikuwa na pembe nne, jinsi Israeli walivyopiga kambi wenyewe.
They put the ark in the center, and on the four sides of the tent was three tribes of Israel, and 3 4 12, or 4 3 rather 12, and each tree had a head.
Waliliweka sanduku katikati, na kwenye pande nne za hema kulikuwako na makabila matatu ya Israeli, na 3 4 ni 12, ama 4 3 hasa 12. Na kila moja ya hizo tatu ilikuwa na kiongozi.
And each head of the tribe, one of them was Reuben.
Na kila kiongozi wa kabila, mmoja wao alikuwa ni Rubeni, siku zote alipiga kambi kusini, alikuwa ndiye kichwa cha mwanadamu.
He always camped to the south. He was the head of man. And Ephraim was to the west with three tribes.
Naye Efraimu alikuwa magharibi pamoja na makabila matatu, alikuwa ni Maksai.
He was the ox. Then on the east was Judah, which is the lion.
Nini? Halafu mashariki kulikuwa na Yuda ambaye ni simba, na kaskazini kulikuwa na Dani ambaye alikuwa ni tai.
And on the north was Dan, which was the eagle. Now, notice, you remember, all of you remember them well, how we had them drawn out?
Sasa angalieni, mnawakumbuka? Ninyi nyote mnawakumbuka hao vizuri, jinsi tulivyowachora yule tai na maksai na mwanadamu na simba.
The eagle and the ox and the man and the lion. Now you notice Judah guards the eastern gate. And Christ is the Lion of the tribe of Judah.
Sasa mnaona Yuda analinda lango la mashariki, naye Kristo ndiye simba wa kabila la Yuda.
He shall descend from the eastern side, enter in by the way of the gate.
Yeye atashuka kutoka anga za mashariki, aingie kwa njia ya lile lango.
He comes from the eastern gate from the tribe of Judah.
Yeye anakuja kutoka kwenye lango la mashariki, kutoka kwenye kabila la Yuda. Na yeye ni simba wa kabila la Yuda.
And he's the lion of the tribe of Judah. And we find out over in our coming message this morning that he still is proclaimed the Lion of the tribe of Judah.
Nasi tunaona kwenye ujumbe wetu ujao asubuhi ya leo kwamba yeye angali anatangazwa simba wa kabila la Yuda, shina, ule mwanzo hasa wa Daudi.
The root, the very beginning of David. David was the king eternity.
Daudi alikuwa ni mfalme milele, naye Kristo anaketi juu ya kiti cha enzi cha Daudi katika ule utawala wa miaka 1000, ambaye ni mfalme wa milele.
And Christ sat on the throne of David in the millennium, which is eternal king. There will never be one fail David.
Hatakosekana mmoja wa Daudi. Haleluya! Kamwe hatakosekana mmoja wa Daudi.
Never be one fail David.
Mungu aliahidi hilo, kasema hakuna atakayekosekana wa Daudi hata mmoja.
God promised that. That none would ever fail David. Not one. You say, what about today?
Mnasema, vipi kuhusu siku hizi?
Where's those Jewish judges? He still has the seed.
Wako wapi hao mahakimu wa Kiyahudi?
Christ is his seed according to the flesh.
Yeye angali ana yule mzao. Kristo ni mwanawe kulingana na mwili.
There one sat there, David shall not fail.
Hapo mmoja ameketi pale, Daudi hatakosa.
That's right. And Christ is that Lion of the tribe of Judah, from which David sprang from.
Hiyo ni kweli. Naye Kristo ndiye yule simba wa kabila la Yuda kutoka mahali Daudi alipochipukia. Sasa tunaona ya kwamba walikuwa ndio walinzi wa kiti cha rehema.
Now, we find out that they were the guards to the mercy seat.
Walikiangalia kile kiti cha rehema.
They watched the mercy seat.
Hakuna kitu kilichokuja kwake kilivuka hayo makabila kwanza kabla hakijaweza kukifikia kile kiti cha rehema.
Nothing come to it. Crossed over the tribes first before it could get to the mercy seat.
Kila mtu aliyekuwa tayari kutoa maisha yake, kila Mwisraeli kambini angekufa kabla kitu chochote kuingia kwenye kambi hiyo kule na kukitoa hicho kiti cha rehema.
Every man willing to give his life. Every Israelite in camp would die before anything could enter into that camp over there and take that mercy seat.
Na sasa tunaona ya kwamba huo ulikuwa ndio utaratibu wa Agano la Kale.
And now we find out that was the Old Testament order. And in the New Testament order, we find the same thing, that it was guarded, the mercy seat.
Na katika utaratibu wa Agano Jipya tunaona jambo lile lile kwamba kililindwa kile kiti cha rehema.
Oh, I hope you get it.
Lo, natumaini mnalipata.
The mercy seat is still guarded.
Kiti cha rehema kingali kinalindwa, kingali kina walinzi.
Still got the guard.
Tuliona ya kwamba walinzi hao walikuwa ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wakikilinda kitabu cha Matendo, Matendo ya Roho Mtakatifu yaliyotendwa miongoni mwa mitume, ambacho ni kitabu cha Matendo cha lile jipya la Agano Jipya.
We found out that those guards were Matthew, Mark, Luke, and John, guarding the book of Acts, the Acts of the Holy Spirit done amongst the apostles, which is the book of Acts of the New Testament.
Na wale waandishi wanne wa hizo Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wote wanakilinda kiti cha rehema kuonyesha ya kwamba ni Mungu Roho Mtakatifu leo hii.
And the four writers of the Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, all guard that mercy seat to show that it is God, the Holy Spirit.
Kila andiko, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kila moja la hayo litaunga mkono Injili ya kweli ya Bwana Yesu Kristo na matendo ya Roho Mtakatifu.
Today, each scripture, Matthew, Mark, Luke, and John, every one of them will back up the true gospel of the Lord Jesus Christ and the acts of the Holy Spirit. Now, when we get beyond that, then that's not it.
Sasa tunapoenda zaidi ya hilo, basi hilo silo, lakini linaunga mkono ujumbe wa kweli, kama vile tunavyoona katika Matendo 2:38 ambapo tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu.
But it backs up the true message. Like we find out in Acts 2:38, go repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and the day be adopted in the name of Father, Son, and Holy Ghost to be baptized in it.
Na siku hizi wamelichukua jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kubatizwa kwalo.
There's no scripture for that.
Hakuna andiko kwa hilo, hakuna msingi, hakuna kitu cha kulinda hilo hata kimoja.
There's no background. There's nothing to guard that. Not a thing. You say Matthew said it.
Mnasema Mathayo alilisema, Mathayo alilinda hilo.
Matthew guarded it. Matthew 28:1-18 says, the birth of Jesus Christ was on this wise.
Mathayo 28:1-18 kasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: wakati Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
When his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost.
Haya yote yalifanywa wakati Yusufu mumewe, hasa akiwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kisiri hivi.
This was all done while Joseph, her husband, rather than being a just man, not willingly to make her public example, was minded to put her away privately on this wise.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord Appeared to him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. And the Holy Ghost and God the Father is the same person, or he had two fathers.
Basi Roho Mtakatifu na Mungu Baba ni mtu yule yule, la sivyo yeye alikuwa na baba wawili. Mnaona? Kwa hiyo mnaona, naye atamzaa mwana, utamwita jina lake Yesu.
So you see, she shall bring forth a child, call his name Jesus, and this is done that might be fulfilled, spoke the prophet.
Na hayo yamekuwa ili litimie lililonenwa na nabii, Mungu angekuwa pamoja nasi, anayeitwa Imanueli, ambaye ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika jina moja, Yesu Kristo, ambalo linalinda lango hilo dhidi ya makosa.
God would be with us, called Emmanuel, which is God, Father, Son, and Holy Ghost in one name, Jesus Christ. God, that gate against error.
Siku chache zilizopita huko Chicago, mbele ya shirika la wahudumu wa Chicago, Chicago ya juu, nilijua Roho Mtakatifu aliniamsha usiku na kuniambia, simama karibu na dirisha.
A few days ago in Chicago, before a ministerial association of Chicago, Greater Chicago, I knew the Holy Spirit got me up the night and told me, stand by the window. Said there is a group of ministers and they're fixing a breakfast for you.
Kasema, kunalo kundi la wahudumu nao wanaandaa kiamsha kinywa kwa ajili yako.
Said, be careful, they're going to attack you upon this.
Kasema, kuwa mwangalifu, watakushambulia juu ya jambo hili.
I said, thank you, Lord.
Nikasema, asante Bwana.
He showed me where it would be set, and I went and told some ministers, Brother Carlson, Brother Tommy Hicks, how it would be.
Akanionyesha mahali kitakapofanyiwa, nami nikaenda nikawaambia baadhi ya wahudumu, ndugu Carlson na ndugu Tommy Hicks, jinsi ingalikuwa.
I said, the place that you've ordered, it won't be like that.
Nikasema, mahali pale mlipopaagiza haitakuwa hivyo, tutakuwa mahali pengine.
It will be in another place. Told how Dr. Mead would be set and how a colored man would come in and sit this way and all about it.
Nikamwambia jinsi Daktari Mead angekuwa ameketi, jinsi ambavyo mtu mweusi angeingia aketi hivi, na yote kulihusu. Ndipo asubuhi hiyo nao akasema, mwanangu akaniambia akasema, Baba, ati utaenda kule kwenye ubishi huo?
Then that morning they said, my son said to me, he said, Daddy, you going over in that fuss? I said, I ain't going to fuss. I'm going over anointed with the Holy Spirit to the Word of God that'll guard that mercy seat as long as he's there.
Nami nikasema, siendi kule kubishana, ninaenda huko huku nimetiwa mafuta na Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu litakalo kilinda kiti kile cha rehema, almuradi yeye yuko pale. Kwa hiyo tulipofika huko chini, kabla hata hawajapata nafasi ya kuuliza jambo moja, Roho Mtakatifu akasema nami, kasema, sasa ndio wakati wa kulisema.
So when we got down there before they even had a chance to ask one thing, the Holy Spirit spoke to me and said, now's the time to say it. I said, I know why you're here. And I said, now, Brother Hicks and you, Brother Ross, the head of the Christian business, and I said, isn't everything just exactly the way the Holy Spirit told me day before yesterday
Nikasema, ninajua ni kwa nini mpo hapa. Kisha nikasema, sasa ndugu Hicks na wewe na ndugu Carlson, kiongozi wa wafanyabiashara wa Kristo, nikasema, hivi kila kitu hakiko vile hasa Roho Mtakatifu alivyoniambia juzi kwamba hamkukipata chumba hicho, tungekuwa hapa?
that you did not get that room, we'd be over here?
Nao ndio kwanza wakipate asubuhi hiyo.
And just got it that morning. And I said, now look, every right place just the way it said it would be.
Nami nikasema, sasa angalieni, kila mtu amewekwa vile hasa yeye alivyosema itakuwa.
I said, the thing you want to approach me on is on the name of Jesus Christ for baptism.
Nikasema, jambo mnalotaka kunijia nalo ni juu ya jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ubatizo. Basi wakati sisi Roho Mtakatifu akaanza kulichukua neno la Mungu na kulifunua na kulifasiri kabisa namna hiyo, wakati kundi hilo lote la wahudumu wa utatu limeketi pale wakiinyosha mikono chini ya meza na kupeana mikono mmoja kwa mwingine, huku machozi yakitiririka chini ya mashavu yao.
And when the Holy Spirit began to take the Word of God and reveal it and interpret it down like that, when all those bunch of Trinitarian ministers sitting there reaching under the table, shaking hands with one another, tears running down their cheeks. And I understand that 72 of them coming down here to this tabernacle for me to baptize them in the name of Jesus Christ.
Nami nasikia kwamba 72 kati yao wanashuka kuja kwenye maskani hii nipate kuwabatiza katika jina la Yesu Kristo.
The mercy seat is guarded.
Kiti cha rehema kimelindwa. Mnaona Roho Mtakatifu akikilinda kiti cha rehema.
See, the Holy Spirit guarding the mercy seat.
Hatuna budi kuliweka vivyo hivyo hasa.
We must keep it just exactly.
Acheni hilo neno la Mungu.
Let that Word of God, them great messengers sitting there, Matthew, Mark, Luke, and John, that backs up every act of that New Testament.
Hao wajumbe mashuhuri wanaoketi pale, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ambao wanaunga mkono kila tendo la agano hilo jipya. Na sasa hivyo ndivyo hasa vile nilivyosema kwenye sehemu ya kwanza ya ujumbe wa asubuhi ya leo.
And now that's exactly what I said in the first part of this morning's message. Let's keep it right there, guarded by the gospel.
Hebu na tukiweke papo hapo kimelindwa na Injili.
Keep it right there where the gospels will guard it.
Mnaona, tukiweke papo hapo ambapo zile Injili zitakilinda.
Now, we find out in there they were guarding God's mercy seat in the Old Testament, and there Matthew, Mark, Luke, John, all them, and even the Lion of the tribe of Judah laid down his life to guard that mercy seat that he sprinkled his own blood.
Sasa tunaona mle ndani walikuwa wakikilinda kiti cha rehema cha Mungu katika Agano la Kale, na pale Mathayo, Marko, Luka, Yohana, hao wote, na hata simba wa kabila la Yuda aliutoa uhai wake apate kukilinda kiti hicho cha rehema, akakiacha kinyunyiziwe damu yake mwenyewe. Na yeye huyo hapo amesimama asubuhi ya leo, leo hii, yule mshindi mkuu ambaye atashuka kutoka mashariki siku moja, nasi tutamuona.
And there he stands this morning today, the great conqueror, which will descend from the east someday, and we shall see him now. We turn quickly because I know there's a baptismal service.
Sasa tugeuke upesi, maana ninajua kuna ibada ya ubatizo.
What is this seven-sealed book?
Kitabu hiki chenye mihuri saba ni nini? Lo, ni jambo kuu jinsi gani!
Oh, what a great thing. Did you notice what it said here?
Hivi mliona jinsi ambavyo linasema hapa, kulikuwa na mihuri saba upande wa nyuma wa hicho kitabu?
There were 7 seals on the back of the book. It's something.
Ni kitu fulani.
Oh, may God help us now and give us courage, and maybe sooner or later I can get it to you.
Lo, Mungu na atusaidie sasa na atupe ujasiri, na labda siku moja ninaweza kuwaelezea.
Look, this is not written in the Word.
Angalieni, hili halijaandikwa katika neno, limetiwa muhuri nyuma ya neno.
It's sealed on the back of the Word. The book was sealed by these 7 seals.
Hicho kitabu kilitiwa muhuri kwa hii mihuri saba.
The whole mystery of the book is sealed up in these 7 seals.
Siri yote ya hicho kitabu imetiwa muhuri katika mihuri hii saba.
This is one of the most greatest chapters in the whole book of the Revelation.
Huu ndio mmoja wa milango iliyo mikuu sana kwenye kitabu chote cha UFUNUO.
Angalieni.
And I saw in the right hand of him that sat upon the throne a book written within and written within, inside written, that's what we're reading this morning, and the backside sealed with seven seals.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani, kilichoandikwa ndani, kimeandikwa ndani. Hayo ndiyo tunayosoma asubuhi ya leo, na nyuma kimetiwa muhuri saba. Nje ya Biblia, yale ambayo Biblia hata haisemi yametiwa muhuri hapa ndani kwa mihuri saba, siri za Mungu.
Outside of the Bible, what the Bible doesn't even say is sealed in here with seven seals. The mysteries of God. Now, what is it? Now notice,
Sasa ni kitu gani?
a seal represents a finished product, something that has been already tested, proven, and then sealed.
Sasa angalieni, muhuri unawakilisha bidhaa iliyomalizika, kitu ambacho tayari kimejaribiwa, kikathibitishwa na kisha kikatiwa muhuri.
Whereas we have the earnest of our salvation now by being sealed with the Holy Spirit.
Ambapo tunayo arabuni ya wokovu wetu sasa kwa kutiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo arabuni ya wokovu wetu.
That is the earnest of our salvation.
Hebu turudi nyuma kidogo tu.
Let's go back just a minute. I've got a scripture written down here, several of them.
Ninalo andiko lililoandikwa hapa chini kadhaa, sinini, sitakuwa na wakati wa kuyafikia yote, lakini hebu turudi nyuma kwenye Waefeso kwa muda kidogo tu na kusoma nini katika mlango wa kwanza wa Waefeso ili kwamba muweze kupata maana kamili.
I won't have time to get to all, but let's go back to Ephesians just a moment and read the first chapter of Ephesians so that you might get the real meaning. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesus.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso.
And remember, John had this letter addressed to the Ephesians, at Ephesus, and the faithful in Christ, the ones that Paul had preached to and brought up, nurtured with the gospel.
Basi kumbukeni, Yohana aliwaandikia Waefeso barua hii kwa Efeso na walio waaminifu katika Kristo, wale ambao Paulo alikuwa amewahubiria na kuwalea akawalisha kwa Injili. Mnaona, Efeso na kwao wanaomwamini Kristo.
Ephesus, and to the faithful in Christ. That's those who are already in Christ.
Hiyo ni wale walio tayari katika Kristo.
How do you get into Christ?
Tunaingiaje ndani ya Kristo? Kwa Roho mmoja sisi sote tumebatizwa katika mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo.
By one Spirit. We're all baptized into one body, which is the body of Christ.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo.
Grace be unto you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu.
Think of it now. He has blessed us with all heavenly grace, blessings, as we assemble together in Christ Jesus as the believers, the elected church, called out, set aside.
Liwazieni sasa. Yeye ametubariki kwa neema yote ya mbinguni, baraka, tunapokusanyika pamoja katika Kristo Yesu kama waaminio, kanisa teule lililoitwa litoke, lililowekwa kando.
He sealed us in by His Holy Spirit, and now is revealing to us all the things that is in the future for us.
Yeye ametutia muhuri kwa Roho wake Mtakatifu, na sasa anatufunulia mambo yote yaliyo katika siku za usoni kwa ajili yetu.
Now we're up to the seven seals.
Sasa tumefika kwenye ile mihuri saba. Kama vile alivyotuchagua sisi katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia katika pendo.
According as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame in love, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself according to His own good pleasure.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake mwenyewe. Hili ni wazo zuri jinsi gani!
What a beautiful thought this is.
Hebu tuendelee kusoma kwa dakika moja tu.
Let's just read on just a minute. I want to get down here especially to the 12th verse and 13th, 14th.
Ninataka kufikia hapa chini hasa sana kwenye kifungu cha 12 na cha 13, cha 14.
That we should be to the praise of His glory, who first trusted in Him, in whom ye also trusted after that you heard the word of truth, and the gospel of your salvation, whom after ye believed you were sealed with the Holy Spirit of promise.
Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumtumaini yeye, ambaye nanyi pia mmemtumaini, mkiisha kulisikia neno la kweli na habari njema ya wokovu wenu, ambaye baada ya kumwamini yeye mmetiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
After ye believed.
Mkiisha kuamini. Lo, ndugu yangu Mbaptisti, ungewezaje kusema hilo sivyo lilivyo?
Oh, my Baptist brother, how could you say that isn't so?
Ati mnasema mnampokea Roho Mtakatifu hapo mnapoamini.
You say you receive the Holy Ghost when you believe? He said, after you believed, then you were sealed with the Holy Spirit of Notice,
Nilisema baada ya kuamini ndipo mkatiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Angalieni,
which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory.
ndiye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Now, we find out then that a seal means that it is a finished thing with God. It's already settled.
Sasa tunaona basi ya kwamba muhuri unamaanisha kwamba ni jambo lililomalizika kwa Mungu, tayari limetatuliwa.
And every believer was sealed with this promise from the very beginning, because before the foundation of the world, we were predestined unto the adoption of
Na kila mwaminio alitiwa muhuri pamoja na ahadi hii tangu mwanzo, kwa sababu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, sisi tulitangulia kuchaguliwa kwa kufanywa wana wenye mamlaka kabla ulimwengu haujapata kuanza.
the world ever began.
Lo, ni tumaini la jinsi gani!
Oh, what a hope that makes us rest steadfast and sure, anchor to the soul, not tossed about here and there, but anchored in Christ, a hope that's sure, predestinated
Hilo linatufanya kutulia imara na thabiti, nanga ya nafsi ambayo haitupwi huku na huko, bali imetia nanga katika Kristo, tumaini lililo thabiti.
Alituchagua tangu asili kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kufanywa wana wenye mamlaka kwa Yesu Kristo. Lo, ni ajabu jinsi gani! Ninapenda hilo, kazi iliyomalizika kwa Mungu.
I love that. Finished work with God. Now let me just quote another scripture to you.
Sasa hebu niwanukulie tu andiko lingine.
All that he foreknew, he hath called.
Wote aliowajua tangu asili amewaita, wote aliowaita aliwahesabia haki, wote aliowahesabia haki amewatukuza.
All that he called, he justified. All that he has justified, he hath glorified.
Kote kote tangu mwanzo, Mungu katika nia yake kuu isiyo na kikomo aliliona kanisa lake tangu asili na kulichagua tangu asili lipate kufanywa wana wenye mamlaka kwa njia ya Yesu Kristo, apate kuwapa uzima wa milele mwishoni mwa wakati.
All the way from the beginning, God in his great infinite mind foresaw his church and predestinated it unto the adoption of children through Jesus Christ.
Ni jambo zuri jinsi gani! Ndugu Neville, hilo linanifanya tu kujisikia vema zaidi. Na wewe je?
Adoption by the blood of Jesus Christ.
Lo, naam, kufanywa wana wenye mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo.
Now, notice as we go on.
Sasa angalieni tunapoendelea. Sasa tunajua nini iliyokwisha.
Now we notice the finish. We are predestinated with the Lamb.
Tumechaguliwa tangu asili pamoja na mwanakondoo.
The Holy Spirit is our seal.
Roho Mtakatifu ndiye muhuri wetu.
The earnest means more is yet to come.
Arabuni inamaanisha kuna mengi zaidi yajayo.
We only have the earnest of it now.
Tuna arabuni yake tu sasa.
The earnest is just the down payment.
Arabuni ni malipo tu ya kwanza. Lo, ni nzuri jinsi gani!
Oh, how beautiful.
Ni malipo tu ya kwanza yanayoshikilia na kuyaweka salama na kuyatia nanga kusudi mtu mwingine yeyote asiyaguse.
Just the down payment that holds it and secures it and anchors it so no one else can touch it. It's the earnest of our adoption.
Ni arabuni ya kufanywa kwetu wana wenye mamlaka. Amina. Roho Mtakatifu sasa ni arabuni ya Mungu mioyoni mwetu, kutiwa muhuri, kufanywa wana wenye mamlaka kunatungojea mwishoni mwa safari, wana na binti za Mungu.
The Holy Spirit is now the earnest of God in our hearts, sealed the adoption of sons waiting us at the end of the road. Sons and daughters of God. Let's turn to another scripture right quick.
Hebu tugeukie maandiko mengine upesi sana niliyoyaandika kwenye ukurasa huu mwingine hapa.
I got wrote down on this other page here. Romans 8:22. I think it's beautiful.
Warumi 8:22, nafikiri ni zuri sana.
Now, in studying yesterday, I wrote out a few scriptures here that I'd like to refer to.
Sasa katika kusoma jana kidogo niliandika maandiko machache hapa ambayo ningetaka kuyarejea.
We know that the whole creation groaneth and travaileth in pains together until now.
Tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa.
And not only they, but ourselves also, which have the first fruits of the Spirit, even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption, to wit, the redemption of our bodies.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi yetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa miili yetu.
Oh, do you see it?
Lo, mnaona jambo hilo?
All creation is groaning, said Paul.
Viumbe vyote vinaugua, kasema Paulo. Kila kitu kinaugua.
Everything is groaning.
Angalieni miti jinsi inavyopambana.
Look at the trees, how they struggle.
Angalieni maua jinsi yanavyopambana kwa ajili ya uhai, kisha tu jalidi kuyaangamiza.
Look at the flowers, how they struggle for life, just for the storm to tear them down. Look at the trees, how they struggle to hold the branches out to sing glories unto God.
Angalieni miti jinsi inavyopambana kuyashikilia matawi yake yapate kuimba utukufu kwa Mungu. Mnaona?
See, everything, all nature, all animals, all birds, how they fly from the enemy quickly and gets away.
Kila kitu, viumbe vyote, wanyama wote, ndege wote, jinsi yanavyoruka kumtoroka adui upesi na kutoweka, kila kitu kinaugua.
Everything groaning, and we ourselves, said Paul, we groan too with them, for we are waiting for the redemption of our body.
Na sisi pia, kasema Paulo, tunaugua pia pamoja navyo, kwa kuwa tunaungojea ukombozi wa mwili wetu.
But now,
Lakini sasa yalifanya miaka hiyo yote mpaka sasa.
they did all those years until now. Now we have the earnest of our inheritance.
Sasa tunayo arabuni ya urithi wetu. Lo, jamani, tuna kitu gani?
What do we have? We have the evidence that God lives.
Tunalo thibitisho ya kwamba Mungu yu hai. Tunalo thibitisho ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
We have the evidence that God is with us. We have the evidence that God is not forsaken us, that we are His and He is ours, because we, in our bodies, now tabernacle, the Holy Spirit of God cries out, Abba, Father.
Tunalo thibitisho ya kwamba Mungu hajatuacha, ya kwamba sisi ni wake na yeye ni wetu, kwa sababu sisi katika miili yetu sasa tunaye Roho Mtakatifu mwilini mwetu anayelia Aba, Baba, wala hakuna kitu kinachoweza kumwondoa huyo.
Nothing can ever take that away. We are anchored in Christ.
Tumetiwa nanga katika Kristo.
Now the trees does not have it.
Sasa miti haina huyo, viumbe havina, bali hata hivyo tungali tunaugua pamoja navyo, kwa kuwa bado hatujapokea utimilifu wa kufanywa wana wenye mamlaka.
Nature does not have it, but yet we are still groaning with them because as yet we haven't received the fullness of our adoption. But we have the earnest of it, that we were picked up from the things of the world and now become sons and daughters of God.
Lakini tuna arabuni yake kwamba tuliokotwa kutoka kwenye mambo ya ulimwengu na sasa tukawa wana na binti za Mungu. Tunapaswa kuwa watu wa aina gani?
What kind of people should we be?
Lo, jamani, tunapoliwazia hilo, liwazie.
Oh, my,
Sasa tunayo arabuni, roho yetu inaugua kwa ajili ya kufanywa wana wenye mamlaka kikamilifu, bali sasa tunayo arabuni yake.
Now we have the earnest. Our spirit's groaning for the full adoption. But now we have the earnest of it as we receive the Holy Spirit.
Kwa kuwa tunampokea Roho Mtakatifu, ni arabuni ya kufanywa kwetu kikamilifu wana wenye mamlaka, ama wokovu mkamilifu.
It is the earnest of our complete adoption, our complete salvation. Oh, how beautiful. I just love that.
Lo, ni nzuri jinsi gani!
All right.
Ninalipenda tu hilo. Vema.
We are waiting for the fullness of adoption.
Tunangojea ukamilifu wa kufanywa wana wenye mamlaka.
This will take place when?
Hili litatukia lini?
At the first resurrection.
Kwenye ufufuo wa kwanza.
That's when our bodies will be changed from these vile creatures that we are, and we'll have a body like His own glorious body.
Hapo ndipo miili yetu itakapobadilishwa kutoka kwenye viumbe hivi viovu tulivyo sisi, nasi tutakuwa na mwili kama wake mwenyewe uliotukuzwa, kwa kuwa tutamwona yeye kama alivyo, nasi tutakuwa kama yeye.
For we shall see Him as He is, and we will be like Him.
Hapo atakapoonekana, sisi tutaonekana katika sura yake.
When He appears, we appear in His likeness. We'll have a body like His, a glorious, glorified body, and all the trials and struggles of life will fade off into a little mist and blow away to never be no more.
Tutakuwa na mwili kama wake, mwili mtukufu uliotukuzwa, na majaribu yote na mapambano ya maisha yatatoweka, yakawa ukungu unaochukuliwa na upepo, yasiweko tena. Na maskani hizi za duniani tunazougua ndani yake sasa, tunaingojea ile arabuni, ile arabuni kwa wokovu mkamilifu kuja katika utimilifu wake.
And these earthly tabernacles which we now groan in, we are waiting for that earnest for the salvation fully in its fullness to come. But now in these tabernacles of clay, we have something that tells us that we have raised up so far.
Lakini sasa katika maskani hizi za udongo tuna kitu fulani kinachotuambia ya kwamba tumefufuka umbali huu. Amina.
What is the earnest?
Arabuni ni nini? Ni malipo madogo ya kwanza yanayoishikilia ndugu Dao.
It's the little down payment that holds, Brother Dow.
Ni arabuni.
It's the earnest. Now, once when we loved the things of the world, once when we sinned and went about doing things of the world and cared not for God, we were alienated from Him without God, without Christ in the world.
Sasa wakati mmoja tulipoyapenda mambo ya ulimwengu, wakati mmoja tulipotenda dhambi na kuendelea kufanya mambo ya ulimwengu, wala hatukumjali Mungu, tulitengana na yeye, pasipo na Mungu, pasipo na Kristo ulimwenguni.
Now, God sent His Holy Spirit, and through that we are lifted up from those things.
Sasa Mungu alimtuma Roho wake Mtakatifu, na kupitia huyo tumeinuliwa kutoka kwa mambo hayo. Sasa tunayo arabuni ya kwamba tunajua tumepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Now we have the earnest that we know that we passed from death unto life.
Amina. Hapa wakati nilipokuwa nikijaribu kuonyesha hili jinsi hii, hapa ndipo ambapo mwenye dhambi wa kawaida hukimbilia hapa chini.
Here, as I was trying to show this like this, here's where the ordinary sinner runs down here on the bottom. Now, the Christian goes up a little higher than this.
Sasa Mkristo hupanda juu kidogo kuliko hapa, yeye huinuka juu ya upuuzi huo wote.
He rises above all that stuff. That's the earnest of his salvation.
Hiyo ndiyo arabuni ya wokovu wake. Sasa mpate kujua wakati vile maono yanavyokufanyia.
Now that you might know when what visions do to you. So help me, God being my judge, I never intend to have another one.
Basi nisaidie, Mungu akiwa ni hakimu wangu, sikusudii kuwa na lingine.
If it comes, I'll keep it to myself. Because I see what it does. The people are not ready for such a ministry, so you just have to let it go, you see.
Likitokea sitamwambia mtu. Unaona, maana naona vile lifanyavyo.
Go on back here, but if I ever go into the field again, I'll be an evangelist.
Watu hawako tayari kwa ajili ya huduma kama hiyo, kwa hiyo inakubidi tu kuachilia liende. Unaona, urudi hapa nyuma. Lakini kama nikipata kuingia hudumani tena, nitakuwa mwinjilisti. Lakini angalieni hapa, kwenye hili hapa, tukirudi hapa ndani huku juu, unaingia kwenye sehemu hii ya kimbinguni hapa juu.
Look here, on this year, coming back in here, up in here, you come up into this heavenlies up in here. You live right up around those realms there. You go beyond anything that man can think of.
Unaishi moja kwa moja kwenye zile milki kule. Unaenda mbali kupita chochote ambacho mwanadamu anaweza kuwazia, kupita chochote cha vitu hivyo.
Beyond anything you could think. It brings you up into them spaces there.
Nayo inakuleta kwenye hayo maeneo huko. Lakini unaona, sasa tunayo kwa Roho Mtakatifu arabuni ya urithi wetu, kwa sababu tumeinuliwa juu kutoka kwenye mambo ya ulimwenguni.
But you see, now we have by the Holy Spirit the earnest of our inheritance, because we've been lifted up from the things of the world and we ride right along with the world, but we are above the world.
Nasi tunaendesha pamoja na walimwengu, lakini tuko juu ya walimwengu. Ndugu Neville, Mungu aturehemu na kulijalia kanisa la Mungu aliye hai.
Oh, Brother Neville, God please mercy and grant to the church of the living God when we ever get to a place to think that the church, a beautiful church, that we're trying to compare with the things of the world.
Wakati kamwe tutakapofikia mahali kuwazia ya kwamba kanisa zuri, kwamba tunajaribu kujilinganisha na mambo ya ulimwengu, tunajaribu kupata timu bora ya mpira wa vikapu kuliko walio nayo.
We're trying to have a better basketball team than they got.
Hatuna budi kuwa na jengo bora zaidi.
We got to have a better building. We got to have a better bunco game.
Hatuna budi kuwa na mchezo bora zaidi wa karata.
We got to have better this and better that.
Hatuna budi kuwa na hili na lile ama linginelo lililo bora zaidi.
What world can we ever compare with the glamour and the glisten of the world?
Mbona tunawezaje kamwe kulinganisha hilo na madoido na kumeremeta kwa ulimwengu?
We are not the gospel isn't glisten, it's a glow.
Sisi si Injili, si kumeremeta, ni kumeka.
There's a difference between a glitter and a glow.
Kunayo tofauti kati ya kumeremeta na kumeka.
See, we just go around, as I've said, taking one corpse from one morgue to another, changing members and things like that.
Mnaona, tunazunguka tu huku na huku, kama nilivyosema, tukichukua maiti moja kutoka nyumba moja ya maiti hadi nyingine, tukibadilisha wafuasi na vitu kama hivyo.
Well, what good does it do?
Vema, ina faida gani? Na sisi tunajaribu kulifanya limeremete, minara mizuri mikubwa, mahali pazuri pakubwa mno.
And we're trying to make it glittery. Big fine steeples, great big fine places. We got to have a better than the Methodists or better than the Baptists.
Hatuna budi kuwa na lililo bora zaidi kuliko Methodisti ama lililo bora zaidi kuliko Baptisti.
We're all trying to compete with the Catholic, and we're having bunco games and parties and suppers and entertainment and everything.
Nasi sote tunajaribu kushindana na Katoliki, nasi tuna michezo ya karata na karamu na vyakula vya jioni na burudani na kila kitu.
The church can never compare with the world.
Kanisa kamwe haliwezi kulinganishwa na ulimwengu. Unawezaje wewe pamoja na burudani za kanisa lako kujilinganisha na shirika la Masoni ama yeyote wa watu hao wanaoweza kufanya burudani?
How can you and your church entertainment ever compare with the Masonic Lodge or any of those people who can entertain? That's their grounds. Don't try to go over on their grounds. But we got something they haven't got.
Hayo ni maeneo yao. Usijaribu kwenda kwenye maeneo yao.
Jesus, let us come over here.
Bali tunacho kitu fulani wasicho nacho, tunaye Yesu. Acheni waje huku kama wakitaka kitu. Dumuni katika Kristo.
We have Jesus.
Tunaye Yesu.
They can't have Jesus until they come over here.
Wao hawawezi kuwa na Yesu mpaka waje huku.
And when we get over there, we're off of his ground.
Ndipo tunapokuja huku, tumeondoka kwenye maeneo yake.
Don't try to glitter. Go when you can glow, you got to let it glow through you.
Usijaribu kumetameta, meka. Wala huwezi kumeka, unapaswa kumwacha huyo ameke kupitia kwako. Unaona?
Little glowworm, he doesn't glow because he wants to glow, because he does glow.
Maskini kimulimuli kidogo, yeye hameki kwa sababu anapenda kumeka, kwa kuwa yeye kweli humeka.
There's something in him glowing. It's in himself. It's himself doing it.
Kuna kitu ndani yake kinachomeka, kiko ndani yake, yeye mwenyewe anayefanya hivyo, kitu fulani ndani yake kikimeka tu kupitia kwake.
Something inside of him just glowing through him.
Vema, hivyo ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu.
That's the way it is with the Holy Spirit. We don't have to be peculiar, be different, be anything more.
Haitubidi tuwe wa kipekee, kuwa tofauti, kuwa kitu chochote zaidi.
Just let loose and live a godly life and just let God live through you.
Achilia tu na uishi maisha ya kitaua na umwache tu Mungu aishi kupitia kwako.
That'll glow for the gospel.
Hilo litameka kwa ajili ya Injili. Mnaona?
Not glitter.
Sio kumetameta.
Glitter, that makes monkeys jump at things like that.
Huko kuna wafanya tumbili wavirukie vitu vya namna hiyo, chochote kinachometameta.
Anything that glitters, they always jump for something shiny. But glow is a soft, mellow sweetness of the Holy Spirit.
Unajua, hao siku zote wanarukia kitu king'aacho, bali kumeka ni wororo, ulaini na utamu wa Roho Mtakatifu. Sasa tunaongojea huo ufufuo.
Now, we are waiting for that resurrection.
Vema, sasa mnaelewa?
But now, do you understand? Say amen if you what I mean by saying a earnest.
Semeni amina kama mnaelewa ninayomaanisha kwa kusema arabuni.
We know we have passed from death unto life because we're lifted up.
Tunajua tumepita kutoka mautini kuingia uzimani kwa sababu tumeinuliwa. Tumeinuliwa sio ndani yetu wenyewe, bali tumeinuliwa kutoka kwa mambo ya ulimwengu, hata tunampenda kila mtu.
We are lifted up not in ourselves, but lifted up from the things of the world that we love everybody. And God loves us, and we know it, and we watch our lives and see that it is the Holy Spirit because we don't no more care for the things of the world.
Naye Mungu anatupenda, nasi tunajua hilo. Nasi tunayaangalia maisha yetu na kuona ya kwamba ni Roho Mtakatifu, kwa sababu hatuyajali tena mambo ya ulimwengu.
There you are.
Mnaona? Haya basi, mradi tu unaupenda ulimwengu au mambo ya ulimwengu, basi kumpenda Mungu hakumo ndani yako bado.
As long as you love the world or the things of the world, then love God's not in you. But as long as you're above that, then you know you have your inheritance.
Unaona? Lakini mradi uko juu ya hayo, basi unajua ya kwamba unao urithi wako.
You're on your road to your full redemption.
Unaona, uko safarini kuelekea kwenye ukombozi wako mkamilifu. Pia sasa huo hautakuja, unaona, mpaka sisi kwanza hatuna budi kumuona Yesu.
And now that will not come, you see, until we have first, we must see Jesus. And when He comes, then we'll have a body like His body, and we'll be made like Him.
Ndipo atakapokuja, basi tutakuwa na mwili kama mwili wake, nasi tutafanywa kama yeye.
All right.
Vema. Sasa tunaona kitu ambacho kilipotezwa hapa, kwa sababu Biblia ilisema hivyo, na kwenye hiki kitabu hapa ambacho kimetukomboa.
Now we see something that was lost here because the Bible said so, and in the book here that has redeemed us.
Tumekombolewa kutoka kwa nini?
What are we redeemed from?
Kitu ambacho hapana shaka tulipoteza.
Something we must have lost.
Kabla hujaweza kukombolewa, lazima pawe na kitu kilichotukomboa, nao urithi wote tuliokuwa nao umekombolewa.
Before you can be redeemed, there must be something that redeemed us back, and all the inheritance that we had has been redeemed back.
Basi hapana shaka tulikuwa na kitu fulani wakati mmoja tusicho nacho sasa, lakini mwanakondoo huyu anakuja kukomboa.
Then we must have had something one time that we do not have now, but this Lamb come to redeem. See? We had something we lost from.
Unaona, tulikuwa na kitu tulichopotea kutoka kwake.
Now, notice.
Sasa angalieni, tulipoteza nini?
What did we lose?
Vema, Adamu alipewa kuwa na uzima wa milele, mradi tu alikula kutoka kwenye ule mti, alikuwa na uzima wa milele.
Well, it was given to Adam to have eternal life, as long as he ate from the tree. He had eternal life.
Nasi tunaona tena kwamba Adamu alikuwa yeye aliirithi dunia.
And we notice again that Adam was he inherited the earth. He was like an amateur god over the earth.
Alikuwa ni kama Mungu mdogo juu ya dunia. Dunia ilikuwa ni mali yake.
The earth was his. Everything was given into his hands.
Kila kitu kiliwekwa mkononi mwake.
He could do with whatever he wanted to.
Angeweza kukitumia vyovyote alivyotaka.
He named it, called it, and done whatever he wanted to.
Alikipatia jina, akakiita na kufanya lolote alilotaka.
He was truly a son of God.
Yeye kweli alikuwa ni mwana wa Mungu.
Now, in the fall, Adam forfeited the title deed to that.
Sasa katika kule kuanguka, Adamu aliipoteza hatimiliki yake.
He forfeited it to Satan.
Aliiachilia kwa Shetani. Shetani akaichukua hiyo hatimiliki.
Satan took the title deed. Adam was very slothful, and he did not redeem his right, for he could not redeem his right.
Adamu alikuwa mzembe sana, wala hakuzikomboa haki zake, kwa kuwa asingeweza kuzikomboa haki zake.
But Satan, which does not rightfully own it, but he possesses that.
Lakini Shetani ambaye haimiliki kwa haki, bali anayo.
He is the God of this earth.
Yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Biblia ilisema hivyo.
He possesses not because that he really rightfully gets it, but he possesses it.
Anaimiliki hiyo, si kwa sababu kwamba yeye kweli anaipata kihalali, bali anayo.
Now do you get it?
Sasa mnapata hilo?
Satan possesses it. He holds it in his hand.
Shetani anayo hiyo, ameishikilia mkononi mwake. Mauti yako mkononi mwake, dunia iko mkononi mwake, ulimwengu ni wake, kila taifa ni lake.
Death is in his hand. The earth is in his hand. The world belongs to him. Every nation belongs to him. He governs and controls the whole world and everything in the world.
Ye anautawala na kuuongoza ulimwengu wote na kila kitu kilicho ulimwenguni.
Satan does.
Shetani anautawala. Lakini Mungu na ashukuriwe, sisi si wa ulimwengu.
But thank God we're not of the world. There we are, see.
Unaona? Kwa hiyo haya basi.
I don't mean the church. He don't control the church. He just controls the world.
Unaona? Na sisi ni, simaanishi kanisa, yeye halitawali kanisa, anautawala tu ulimwengu.
He said they were his, and he's the God of the world. Jesus said he was, and he is.
Yeye alisema walikuwa ni wake, naye ni Mungu wa ulimwengu. Yesu alisema alikuwa hivyo na ndivyo alivyo. Yeye ni Mungu wa dunia hii, ameyapofusha macho ya watu.
He's the God of this earth. Has blinded the eyes of the people. The God of this earth.
Mungu wa dunia hii.
He's the God of heaven. And now he rightly don't own it.
Yeye ni Mungu wa mbinguni, na sasa kihalali yeye haimiliki hii, si mali yake.
He does not own it. But he's forfeited and Adam forfeited the title deed to it, to this, all this stuff that we own, eternal life, and the inheriting of the earth.
Bali amepoteza nini? Adamu aliipoteza hatimiliki yake kwa huu kitu hiki chote tulicho nacho, uzima wa milele na kuirithi dunia.
Jesus said in Matthew 5, blessed are the meek, for they shall inherit.
Yesu alisema katika Mathayo 5, heri walio wapole kwa kuwa watairithi nchi.
The earth. See?
Unaona? Sasa hatunayo sasa.
Now, we don't have it now. And look, it wasn't that Adam or any of his seed.
Basi angalia, Haikuwa kwa Adamu wala wowote wa uzao wake. Uzao wa Adamu kabisa ulipoteza kila kitu pia.
Adam's seed absolutely lost everything too. It's not the seed of Adam.
Sio uzao wa Adamu.
No matter how much we try to beautify this world and how much we try to make big fine homes and things, it still doesn't belong to Adam's seed.
Haijalishi ni jinsi gani tunavyojaribu kupamba ulimwengu huu na jinsi tunavyojaribu kujenga makazi makubwa na kadhalika, ungali si mali ya uzao wa Adamu.
No, sir. It did not go to Adam's seed. No, sir, because Satan took it lock, stock, and barrel.
La, Bwana, haukumwendea uzao wa Adamu.
Right.
La, Bwana, kwa maana Shetani aliuchukua wote kabisa, kweli, kwa kuwa Adamu aliupoteza.
For Adam forfeited. Now, oh my.
Sasa, lo jamani, naam, mambo mengi sana yangeweza kusemwa.
Yes, so many things could be said. I just don't want to take too much of time now, so we have to baptize.
Sitaki kabisa kuchukua wakati mwingi kupita kiasi sasa, kwa hiyo hatuna budi kubatiza.
All right.
Vema, yeye anayo, bali si yake kihalali.
He possesses it, but he does not rightfully own it, Satan does. When the rightful owner lost it, there's only
Shetani anayo. Wakati mwenyewe alipoipoteza, kunayo njia moja tu inavyoweza kukombolewa.
Now, that's by a near kinsman.
Sasa hiyo ni kwa jamaa wa karibu, ndiye pekee anayeweza kuikomboa kisheria.
Is the only one who can rightfully redeem it. Now, of course, this we got in the virgin birth of Jesus Christ.
Sasa hakika huyu tunaye katika kuzaliwa kibikira kwa Yesu Kristo. Sasa ninataka kusema jambo fulani hapa.
Now, I want to say something here. The first thing that we want to go back to is if we go back in the Old Testament, I believe I got it wrote down here somewhere in Leviticus 25.
Jambo la kwanza tunalotaka kulirejea ni kama tukirejea kwenye Agano la Kale hapa, ninaamini nimeliandika hapa chini mahali fulani, Mambo ya Walawi 25.
Leviticus 25, 23, 24, you get the law of redemption, you who are putting down.
Katika Mambo ya Walawi 25, 23 na 24 unaweza kupata sheria za ukombozi, ninyi ambao mnaandika.
To redeem anything, when a man, when God gave Israel, divided its land up through Joshua, each tribe and each soul was given a land.
Kukomboa chochote wakati Mungu alipowapa Israeli nini yao, alipoigawa nchi yao kupitia Yoshua, kila kabila na kila jamaa alipewa ardhi ambapo watoto wake walirithi mali yake.
Well, his children inherited what in his possession.
Sasa kama mtu huyu alifilisika na kupoteza chochote kwa mtu mwingine huyu, na njia pekee kingeweza kukombolewa ilikuwa ni kwa jamaa wa karibu, lakini hatimaye hakina budi kurejeshwa.
Now, if this man got poor and lost anything to another man, this only way it could be redeemed would be by a near kinsman. But it finally must come back. This man only holds it for a certain amount of time. It must come back to the original owner.
Mtu huyu anakishikilia kwa muda fulani tu wa wakati, lazima kirudi kwa mwenyewe wa asili.
Right.
Kweli, hakina budi kumrudia mwenyewe wa asili.
It must go back to the original owner. If it is out of the tribe of Judah, if he was there and this was divided to his father, then it was to him, or some near kinsman could take it.
Nini? Kama walikuwa wametoka katika kabila la Yuda, kama alikuwa kule na hii iligawiwa baba yake, basi ilikuwa ni kwake, ama jamaa fulani wa karibu angeweza kuichukua. Lakini sasa hakuna mtu mwingine aliyekuwa na haki.
But now, nobody else could rightfully take a hold of it. They could hold the deed on it.
Wangeweza kuishikilia hatimiliki yake, wangeweza kuishikilia hatimiliki mpaka deni ilipolipwa.
They could hold the deed until the debt was taken. But when the right man come along, the person that,
Bali wakati mtu aliye na haki alipokuja, mtu ambaye, tuseme kwa mfano, kama nilikuwa na kipande cha mali nami nikakipoteza, nami nikakiuzia ndugu Neville ambaye ni wa kabila lingine la Yuda, ama labda nikakiuzia mgeni, naye anakimiliki kihalali, ni mali yake, angeweza kuingia mle na kuilima na kupata mazao kutoka kwake na kadhalika, bali kwa kweli alishikilia tu ile hatimiliki, asingeweza kuimiliki.
say for instance, if I owned a piece of property and I lost it, and I sold it over to Brother Neville, which is of another tribe of Judah, or maybe sold it to an alien. And he rightfully owned it. He owned it. He could go in there and farm it and take the goods off of it and so forth. But really, he just held the deed. He could not own it. That was the law in Israel. You read Leviticus 25, and you'll see that they could not rightfully own it.
Hiyo ilikuwa ni sheria katika Israeli.
He just held it.
Sasa soma katika Mambo ya Walawi 25, nawe utaona ya kwamba wasingeweza kuimiliki kihalali, aliishikilia tu. Vema, sasa kwa mfano, mwanangu alitaka, Bili huko nyuma alitaka kuchukua nini yangu kuja kuinunua ardhi hii.
Well, now, for instance, my son wanted, Billy back there, wanted to take come by this land. Well, then, if the alien or Brother Neville or some other person owned it, was owning the deed to it.
Vema, basi kama mgeni ama ndugu Neville ama mtu mwingine aliimiliki, alikuwa ameishikilia hatimiliki yake.
Now, if this was my next kinsman, was my blood relation, he could not hold it any longer.
Sasa kama huyo alikuwa ndiye jamaa yangu wa karibu, alikuwa ni ukoo wangu, asingeweza kuishikilia tena.
No, sir.
La, bwana, ilimbidi kuiachilia.
He had to give it over.
Naam bwana, hapo gharama hiyo ilipolipwa, wakati alipompa tuseme dola 25,000 kwa hicho kipande cha mali.
Yes, sir, when that price was paid. When he gave him, say, $25,000 for a piece of property, well, then, say, Brother Tony would come over and say, Brother Neville, I'll buy Brother Branham's property.
Vema, basi tuseme ndugu Tony angekuja huku na kusema, ndugu Neville, nitanunua mali ya ndugu Branham.
He couldn't do it. Brother Neville would say, no, sir, I don't want to sell it.
Asingeweza kufanya hivyo. Ndugu Neville aseme, la bwana, sitaki kuiuza. Vema, utatoa nini kwa ajili yake?
Well, what you give for 25,000? Well, I'll give you 35,000.
25,000.
I'll give you so-and-so.
Vema, nitakupa 35,000.
I don't care what you want. I don't want to sell it. I'll keep it.
Nitakupa hiki na hiki. Sijali unachotaka, sitaki kuiuza, nitaiweka. Lakini Billy Paul angeweza kuja na kusema, ninataka mali ya baba yangu, hizi hapa 25,000 zako.
But Billy Paul could come along and say, I want my daddy's possession. Here's your 25,000. He had to let it go.
Ilimbidi kuiachilia.
Right, because that was the law.
Hiyo ni kweli, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria.
Oh, hallelujah. Praise God. I hope you Christians see it.
Lo, haleluya!
We are the salt of the earth.
Natumaini ninyi Wakristo mnaliona. Sisi ndiyo chumvi ya dunia.
God gave this to his sons.
Mungu aliwapa hii watoto wake.
He gave us the jurisdiction over all nature, all animals, all life, everywhere.
Yeye alitupa utawala juu ya viumbe vyote, wanyama wote, uhai wote, kila mahali.
But Adam, our father, forfeited to Satan.
Lakini Adamu baba yetu akaipoteza kwa Shetani.
But where
Lakini inarejea wapi? Kwa mwenyewe halali, Mungu yule aliyeiumba. Amina. Si ajabu Yohana alisema alilia sana, kwa kuwa asingeweza kupata mtu aliyestahili kuikomboa. Huyo mtu hana budi kuwa anayestahili. Yohana alisema nililia sana wakati hapakuwapo na mtu aliyeweza kukitoa hicho kitabu wala kukiangalia wala kuifungua mihuri yake. Alisema sio, hakuna mtu mbinguni, hakuna mtu nchini, hakuna mtu chini ya ardhi, hakuna mtu kila mahali, hakuna mtu. Sasa yeye kamwe hakuwapuuza malaika. Kumbukeni, dunia hii haikupewa malaika, ni urithi wa mwanadamu. Gabrieli alistahili hakika, mtu mwingine alistahili, huenda Mikaeli alistahili, sio kama huenda alistahili kufanya hivyo, lakini hakukuwako na mtu aliyestahili. Naona ndipo Yohana akalia kwa sauti kuu. Mtu fulani alisema kwa sababu alijikuta hastahili. Sivyo ilivyo. Huyo mtu alikuwa chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, asingeweza kufanya kosa kama hilo, ila alikuwa si kwamba tu hakustahili, asingeweza kumpata mtu yeyote aliyestahili.
So just then he said, an elder came forth there strong.
Kwa hiyo mara hiyo tu akasema, mzee akaja, ama malaika mwenye nguvu kasema, usilie, kwa maana simba wa kabila la Yuda, amina, shina la Daudi, je, ameshinda? Amina, ameshinda. Kwa maneno mengine, je, anastahili kukichukua kile kitabu? Amina. Kumbukeni, hakuwa amemuona kufikia wakati huu. Kwa nini? Yeye alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi mle ndani, kiti cha enzi cha Mungu. Alikuwa ndani ya yale madhabahu. Hakuwa amemuona hadi wakati huu. Kwa hiyo Yohana alikuwa akitarajia kumuona simba akitokea, bali akamuona mwanakondoo. Haya basi, ndugu, kwa upole, kwa utamu, kwa Roho Mtakatifu tunashinda. Sio jitu kubwa mno la kiakili lenye nguvu, bali yeye anayeweza kujinyenyekeza ndiye mtu ashindaye. Mtu anayeweza kupigwa teke huku na huku na angali ni mtumishi wa Kristo, huyo ndiye mshindi. Sasa yeye alisema yeye ameshinda, na yeye anastahili kukichukua kile kitabu na kukifungua na kuifungua mihuri yake. Sasa tutaona baada ya kitambo kidogo, labda sio leo, bali yale mihuri hii saba inayoshikilia yale iliyofanya. Sasa hebu tuchukue kidogo juu ya ukombozi. Kabla mtu huyu hajaweza kukomboa, jambo la kwanza ilimbidi kuwa anayestahili, ilibidi awe mtu anayefaa. Kwa hiyo hili lilitimizwa wakati Yesu Kristo alipozaliwa, kuzaliwa kibikira, kwa kuwa yeye alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni Mungu mwenyewe aliyefanyika mwanadamu. Alikuwa Mungu katika mwili wa mwanadamu. Ilibidi awe anayestahili, nayo damu ya kibikira ya Yesu Kristo ilimfanya kustahili. Sasa tunaona ya kwamba kama ukitaka kuyaendea maandiko yake ya Petro wa kwanza 1:18 hadi 20, kama unayaandika hayo maandiko chini, ilibidi awe anastahili, na yeye alikuwa hivyo kwa sababu alijitwalia mfano wa mwanadamu, alifanyika mwanadamu, Mungu akawa wa jamaa yetu wa karibu. Na hapo tunaona basi ile sehemu nzuri ya Mungu Yehova aliyefanyika mwili akaishi miongoni mwetu kama yule anayestahili. Amina. Yeye alishinda. Mungu alichukua mfano wa mwili wa mwanadamu akaja duniani, akazaliwa mtoto mchanga na kutembea miongoni mwetu, na kupitia kwa damu yake takatifu yeye akashinda. Sasa katika Agano la Kale, jinsi mwanadamu alivyopaswa kutangaza yake mwenyewe, yeye alifanya nini? Alimchukua mzee, wazee 10, nao wakaenda langoni na kutambulisha yale aliyokuwa akifanya, kukomboa yale aliyokuwa amepoteza na kuonyesha kwamba alikuwa ni nani, naye alitoa shahidi. Tunaiona hii hadithi ya kupendeza hapa, kwa kuwa ilikuwa na muhtasari mdogo ulioandikwa hapa kunini, nisije nikasahau, nikiwa na wasiwasi asubuhi ya leo juu ya Ruthu, jamaa wa karibu na Boazi. Tulipitia hilo sio muda mrefu uliopita, na watakeni muone zile hatua tatu sasa za kupumzika huku. Ninawatakeni muone kule kupumzika kwa kanisa, jambo lile lile hasa. Sasa tazama, mahali pa kwanza tunaona, kwa kuwa sote tumepitia mahubiri hayo, ukombozi wa jamaa wa karibu. Mungu alifanyika mwili apate kuwa mkombozi.
Alikuwa ndiye hapa katika mlango wa 5, katika mlango wa 5 kasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
He was the one here in the fifth chapter, kasema, and no man in heaven nor in earth, neither under the earth, was able to open the book, neither to look thereon. And I wept much, because no man was found worthy to open the book or to read the book, neither to look thereon.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu ama kukisoma hicho kitabu wala kukitazama. Na mojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye amestahili apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake.
And one of the elders said unto me, Weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the book and to loose seven seals thereof. He's the one.
Yeye ndiye yule tunayemtazamia.
He's that one we're looking at. Notice how Ruth, how in Naomi, Boaz is just a perfect picture.
Angalieni jinsi Ruthu, jinsi na Naomi, Boazi ni picha kamilifu tu, jinsi ambavyo Naomi katika wakati wa njaa aliondoka kanisani, akaondoka nchini, akaenda kwenye nchi ya Moabu kukaa kule na kuwa mgeni mle ndani, akapoteza yote aliyokuwa nayo.
How Naomi in the time of famine left the church, left the country, went over into the Moabite land, and went on her sojourn in there. She lost all she had. And when she went away, her husband Elimelech died while was over there, so that left his inheritance to fall to anyone.
Ndipo wakati alipoondoka, mumewe Elimeleki akafa walipokuwa kule. Kwa hiyo iliacha urithi wake umwangukie mtu yeyote.
And when she comes back, she brings back the beautiful young Moabite widow with her.
Ndipo tunapokuja, wakati anaporudi, anakuja pamoja na yule msichana mrembo mjane wa Moabu. Ndipo wakati Boazi alipomwona huyu mjane, mfano wa Kristo, alimpenda, naye akampenda.
And when Boaz saw this widow, a type of Christ, he fell for her, and he loved her. So he had to redeem.
Kwa hiyo ilimbidi kukomboa.
The only way he could ever get her to be wife was to redeem what his brother Elimelech had lost.
Njia pekee aliyoweza kumpata awe mke wake ilikuwa ni kukomboa yale ndugu yake Elimeleki alikuwa amepoteza. Na kwa hiyo basi akamwomba huyo ndugu yake mwingine kama angeikomboa, yule aliyekuwa wa karibu kuliko yeye, wala asingeweza kufanya hivyo.
And so then he asked his other brother if he would redeem it, one closer than he, and he couldn't do it, so he went down to make a perfect
Kwa hiyo akashuka akafanye mfano mkamilifu wa sheria za Mungu.
example of the laws of God.
Akaenda malangoni na kukivua kiatu chake na kusema, na ijulikane leo hii ya kwamba nimekomboa yote aliyokuwa nayo Naomi, yote aliyo nayo, yote ambayo Elimeleki ndugu yangu alipoteza.
He went to the gate and he kicked off his shoe and said, let it be known this day that I have redeemed all that Naomi had, all that she has, all that Elimelech, my brother-in-law. I am the next kinsman now, and I'm the one that can redeem it, so I have come to claim it.
Mimi ndimi jamaa wa karibu sasa, nami ndimi ninayeweza kuikomboa, kwa hiyo nimekuja kuidai. Kama kuna mtu yeyote hapa anayeweza kuonyesha sababu ya haki ni kwa nini, ama mtu yeyote aliye wa karibu zaidi kuliko mimi, na ijulikane.
If there's any man here can show the just cause why anybody close to me, let it be known, and everybody shut their mouth shut. They kicked off his shoe and threw it for a testimony.
Na kila mtu akafunga kinywa chao.
I have redeemed all that our brother Elimelech had.
Kwa hiyo akakivua kiatu chake na kukitupa kwa ajili ya ushuhuda. Nimekomboa yote ambayo ndugu yetu Elimeleki alikuwa nayo. Kwa nini?
Why, he was a kinsman.
Yeye alikuwa ni jamaa wa karibu, alikuwa mkombozi wa jamaa wa karibu.
He was a kinsfolk's redeemer. Oh, beautiful it is. It's such a beautiful story.
Lo, ni la kupendeza jinsi gani! Ni hadithi nzuri sana. Ndipo basi wakati huu wote Ruthu alikuwa akipumzika na kungojea aone jinsi angetokea.
And then all this time, Ruth was resting and waiting to see how it would come out.
Kisha anarudi, hakuna mtu angaliweza kutoa ushuhuda dhidi yake.
Then he comes back. No one could give a testimony against it. He come back and took Naomi and took Ruth, the beautiful Moabite girl, and they were married and lived on this possession.
Alirudi na kumchukua Naomi na kumchukua Ruthu, yule msichana mrembo Moabu, nao wakaoana na kuishi kwenye mali hii. Ni hadithi ya kupendeza jinsi gani!
What a beautiful story. There's three stages of Ruth.
Kunazo hatua tatu za Ruthu. Ruthu akiamua, alikuwa akikata kauli kama angetoa uamuzi ama la, kurudi kwenye nchi ya wenyeji wake, kama tu vile kanisa.
Ruth deciding, was deciding whether she would make the decision or not to go back into the homeland, just like the church. Ruth serving when she went out to glean.
Ruthu akitumika wakati alipoenda huko nje kuokota masazo.
Ruth resting, and that's what Ruth is doing now, the church.
Ruthu akipumzika.
Now, Ruth rewarded.
Hiyo ndiyo Ruthu anayofanya sasa kanisa.
Now that's what the next thing happens is the reward of the church.
Sasa Ruthu akizawadiwa. Sasa hapo ndipo ama jambo lingine linalotukia ni zawadi ya kanisa.
Now, we don't have time because we got a baptismal service.
Sasa hatuwezi, sina wakati kwa sababu mna ibada ya ubatizo na ni saa 5 kasorobo sasa, lakini labda tutalichukua hili Jumapili ijayo ama Jumapili nyingine siku zijazo, Bwana akipenda.
It's quarter after 11 now. But maybe we'll pick this up next Sunday or some other Sunday in the future, the Lord willing.
Nami ningependa kulichukua hili hapa kuonyesha hizi pembe saba na macho saba, na hasa ile mihuri saba, zile huduma saba, malaika saba wa kanisa, nyota saba lo, hizo ni nini chache.
And I'd like to take this down here to show these seven horns and seven eyes, and exactly those seven seals, seven ministries, seven angels of the church, seven stars. Oh, just those three. And right here ties the whole thing together. Yes, sir.
Na papa hapa pana kifunga kitu hicho chote pamoja.
Had to be worthy, so Jesus was worthy.
Naam Bwana, ilibidi astahili, kwa hiyo Yesu anastahili. Katika kurudi kwake tutafurahia kikamilifu utimilifu wote wa baraka za ukombozi.
At his return, we will fully enjoy all the fullness of redemption blessings.
Wenye upole watairithi nchi, wanaume na wanawake watarudi, wana na binti za Mungu.
Meek shall inherit the earth. Men and women shall be back sons and daughters of God, and the complete millennium swing begins.
Ndipo kile kipindi kikamilifu cha ule utawala wa miaka 1000 kitaanza.
What a beautiful thing.
Ni jambo la kupendeza vipi! Naye malaika mwenye nguvu kwa sauti kuu akitangaza, ni nani anayestahili?
And the strong angel with a loud voice proclaiming, who is worthy?
Ni nani anayeweza kufanya hili? Ndipo yule mzee akasema, usilie, kwa kuwa simba wa kabila la Yuda yeye anastahili, naye ameshinda.
Who is able to do this? And then the elder said, don't weep, for the Lion of the tribe of Judah, he's worthy, and he has overcome. And he took the book and opened the book and loosed the seals thereof.
Ndipo yeye akakitoa kile kitabu na kukifungua kitabu na kuifungua mihuri yake.
He never told what happened then when we hit them seven seals being opened right down through the Bible.
Hakusema kile kilichoipata. Tutakapofikia kufunguliwa kwa hiyo mihuri saba moja kwa moja kote katika Biblia, angalieni kilichotukia moja kwa moja katika kitabu hiki kilichotiwa mihuri saba tunachoingilia sasa, Kinachoshikilia siri yote ya baraka zote za ukombozi wa Mungu.
Watch what took place. Right in the seven seal book that we're in, that hold of the holies mystery of all the redemption blessings of God.
Kumbukeni, yeye ni mwanakondoo, yeye ndiye pekee aliyeikomboa.
He is the Lamb. He's the only one that redeemed it. And remember, it's sealed on the back side of the book, not written within.
Pia kumbukeni, kimetiwa muhuri upande wa nyuma wa hicho kitabu, hakijaandikwa ndani. Kimetiwa muhuri upande wa nyuma, wala hakijaandikwa ndani.
It's sealed on the back side. And it's not written within. And he was the only one was able to even open the book or to reveal the book or to reveal the seal.
Naye ndiye wa pekee aliyeweza hata kukifungua hicho kitabu ama kukifunua hicho kitabu ama kuifunua ile mihuri, yule pekee aliyeweza kufanya hivyo.
The only one that could do it.
Kwa hiyo hili ni jambo moja, huenda wakazozania hili hapa kwamba ni kitu gani, bali yeye ndiye ambaye anakifasiri kiungu.
This is one thing they might squabble about this in here, about what it is, but he's the one that divinely interprets it. But on the back side here, there's no one can do it.
Lakini upande wa nyuma hapa hakuna mtu anayeweza kulifanya.
It belongs to him and him alone.
Ni mali yake na yeye pekee, na yeye ndiye anayeweza kuzifunua hizo siri saba.
And he's the one that can reveal those seven mysteries.
Basi angalieni jinsi kila chembe yake ilivyo kwenye ukombozi, jinsi kanisa lilivyokombolewa na ni kitu gani kitakachokomboa.
And watch every bit of it is on redemption. How the church was redeemed and what will be the redemption. Oh, let us just love him with all of our heart.
Lo, hebu tumpende tu kwa mioyo yetu yote, tufanye yote tuwezayo.
Do all that we can.
Mwandishi fulani alikuwa akiandika hadithi.
A certain writer was writing a story just before I close and turn the service back over to you.
Kabla tu sijafunga na kumrudishia ndugu Neville ibada.
Do you enjoy Revelation?
Mnaofurahia Ufunuo?
Oh, I just love it.
Lo, ninaupenda tu.
We just got about three verses of it this morning, but we'll pick it up again.
Tunayapata vifungu vitatu vyake tu asubuhi ya leo, bali tutauchukua tena.
Notice, we just a writer was writing a book about a young girl that was trying to find God.
Angalieni, tuna nini tu. Mwandishi mmoja alikuwa akiandika kitabu juu ya msichana mdogo aliyekuwa akijaribu kumtafuta Mungu. Na mara nyingi sana ambapo tunamsaka sana Mungu na kumtafuta Mungu, na kama Mungu alikuwa kila mahali tu, nawe alikuwa ni nini mkubwa mno.
So many times that we hunt for God and look for God, and if God was just everywhere and he had a great big, well, if he had a great big throne set up here somewhere, everybody would believe him then.
Vema, kama angalikuwa na kiti cha enzi kikubwa mno hapa juu mahali fulani, kila mtu angemwamini Mungu. Basi kama Mungu akiketi kwenye kiti kikubwa cha enzi hapa mahali fulani, tuseme yeye ameketi kwenye mji fulani huu, naye huyu hapa, huyu ni Mungu, nawe umwendee, anaweza tu kukigeuza namna hiyo.
If God sat up on a big throne here somewhere, say he sits in this certain city, and here he is, this is God, you go to him, turn it like that, well, everybody would believe him. Then faith would be void. We wouldn't have to have any faith at all. That would be.
Mbona kila mtu angemwamini? Basi imani ingekuwa ni bure, haingetubidi kuwa na imani yoyote hata kidogo. Basi mnaona, ingekuwa hivyo tu. Hiyo itakuwa katika ule utawala wa miaka 1000.
That will be in the millennium. But now he's calling and trying to find out those who it looks mysterious and dark, and you don't know how to do it.
Bali sasa yeye anaita na kujaribu kupata kujua hawa ambao linaonekana la kisiri na jeusi na hujui jinsi ya kulifanya, lakini kwa imani tunaliamini, tunaamini.
But by faith we believe it. We believe it. That's the reason it's is.
Hiyo ndiyo sababu hili liko.
You understand that, Brother Elmer?
Unaelewa hilo ndugu Elma?
See, that now if God set up on a throne and said, well, here's God, he sits in a certain place over there, and say, dear sir, God, would you do it?
Mnaona hilo? Sasa kama Mungu akiketi kwenye kiti cha enzi na kusema, mbona huyu hapa, yule pale, huyu hapa Mungu anaishi kule chini mahali fulani, tutaenda kule chini na kusema, mpendwa Bwana Mungu, waweza kulifanya?
Yes. We'll be down. Well, of course, that's God. Well, we see that. So, we know faith would be void. Faith's no good when you're
Naam, nitafanya hivyo. Psst. Nalo lingetimizwa. Mnaona vema, hakika huyo ni Mungu. Mnaona jamani, tunaona hilo. Kwa hiyo kusingekuwa na haja, imani ingebatilishwa. Imani haina faida unapokuwa unalo. Vipi kama kila mtu humu ulimwenguni alikuwa ni Mkristo?
What if every person in this world was a Christian? What if everybody was a spirit-filled Christian?
Vipi kama kila mtu alikuwa ni Mkristo aliyejazwa na Roho?
Why, we wouldn't need any faith no more.
Mbona tusingehitaji imani tena?
We wouldn't need any faith at all.
Tusingehitaji imani hata kidogo. Na imani ndicho kitu chenyewe tunachookolewa kwacho ni imani.
And faith is the very thing that we're saved by, is faith. And that's the reason there has to be some disagree with it so that we can exercise faith.
Na hiyo ndiyo sababu hapana budi pawe na wengine wasiokubaliana nayo kusudi tuweze kuitumikisha imani.
Do you understand it now?
Mnalipata jambo hilo sasa? Huna budi kuwa na upande huo mwingine.
You've got to have the other side. See? You've got to have a bad thing to make a real one stand out.
Unaona, huna budi kuwa na mwanamke mbaya kumfanya aliye halisi kudhihirika.
See? You got to be a lie to make the truth plain and make it shine.
Unaona, inabidi kuwe na uongo kuifanya kweli dhahiri na kuifanya inawiri vizuri.
If everything was truth, it would be
Kama kila kitu kilikuwa ni kweli, ingekuwa ni ya kawaida sana. Unaona, unaona. Lakini unaona, ni kitu kizuri sana, ni kitu halisi wakati kweli na imani na kadhalika.
But you see something royal, something real, when truth and faith and so forth. Now there you are.
Sasa haya basi, sasa hatuna budi kuwa na hizi kweli na uongo.
Now, we got to have these pro and cons. That's the way it goes.
Hivyo ndivyo iendavyo.
You got to have a good day to make you enjoy a bad day to make you enjoy the good.
Inakubidi kuwa na siku nzuri kukufanya ufurahie, ama siku mbaya kukufanya ufurahie iliyo nzuri.
You have to have a little sickness to make you enjoy good health.
Huna budi kuwa na ugonjwa mdogo kukufanya ufurahie afya nzuri. Unaona? Nawe huna budi kuwa na mabonde yako kukufanya uvifurahie vilele vya milima.
You have to have your valleys to make you enjoy the mountaintops. And so that some of these days will all be mountaintops and all be health, and all be joy, and all be God.
Na kwa hiyo basi, baadhi ya siku hizi yote itakuwa ni vilele vya milima, yote itakuwa ni afya, yote itakuwa ni Mungu, yote itakuwa ni furaha.
It'll be unending joy. But until that time, see, we got to have this pro and con.
Nini tu, kutakuwako na furaha isiyo na mwisho.
Now, everybody understands that, say amen.
Lakini hadi wakati huo, mnaona, hatuna budi kuwa na haya mazuri na mabaya. Sasa kila mtu anayeelewa hilo aseme amina. Msichana huyu alikuwa akisema ya kwamba alikuwa akijaribu kumtafuta Mungu kila mahali alipoenda.
This girl was telling me she was trying to find God. Everywhere she went, she'd go to this church and that church and what more, but she couldn't find him.
Angeenda kwenye kanisa hili na kanisa lile na chochote zaidi, wala asingeweza kumuona yeye. Basi wakati mmoja akaona akishuka kwenda barabarani, kulikuwa na maskini mzee mmoja akienda zake barabarani, jamaa mdogo, Naye alikuwa amelibeba kanisa zima kubwa la jimbo mgongoni mwake.
Once she seen him going down the road. There was a little old man going down the road. And he had a holy cathedral on his back. He was walking down the road, and she said, "Oh, good man."
Alikuwa akitembea barabarani, naye akasema, lo, mtu mwema.
She said, "My, that's awful nice of you."
Akasema, jamani, hilo ni zuri sana kwako.
Said, but you got the whole thing on your back.
Akasema, bali umekibeba kitu chochote mgongoni mwako.
He said, it'll crush you.
Akasema, kitakuponda.
He said, "No, it won't crush me."
Akasema, la, hakitaniponda.
Said, "For I'm the rock that it's built on."
Akasema, kwa kuwa mimi ndimi ule mwamba niliojengewa. Huyo ndiye. Na tuombe. Ee mwamba wa nyakati, nina furaha sana kuwa nikiendesha tu katika kanisa kuu la jimbo, nikijua ya kwamba tumetulia juu ya ule mwamba.
Oh, Rock of Ages, I'm so glad to be just riding in the cathedral, knowing that we're resting on the rock.
Lo, yeye alisema ule mwamba sio zaidi ya karatasi.
Oh, he said, it's no more than paper.
Ndipo wakati huo mwamba ulipoanza kujongea upesi pamoja nayo, zile kengele za kupendeza zikaanza kulia ndani.
And that rock began to move down swiftly with it, those beautiful bells began to chime on the inside.
Ee mwamba wa nyakati, tufiche ndani ya rehema zako.
Rock of Ages, hide us in thy mercy.
Tushushe barabarani na kwenye kijito cha uzima, ili kwamba mioyo yetu itajaa furaha na kuimba sifa zako kote barabarani.
Carry us down the road of life, that our hearts will be full of joy and singing praises to thee all upon the road.
Tunakushukuru wewe kwa ajili ya huku kutembelewa asubuhi ya leo na Roho Mtakatifu katika neno, wakati huyo akiingia na kulifanya neno halisi sana kwetu.
We thank thee for this visitation this morning with the Holy Spirit of the Word as it comes in and makes the Word so real to us.
Tusamehe kupungukiwa kwetu na yote tuliyofanya ama kusema yaliyokuwa ni mabaya, tusamehe hayo.
Forgive us of our shortcomings and all that we have did or said that was wrong. Forgive us, Lord. Help us to be better Christians, Father God.
Tusaidie kwa Wakristo bora, Baba Mungu.
We pray that your mercy will rest upon us.
Tunaomba ya kwamba rehema zako zitatulia juu yetu. Naomba Bwana, yakiwa ni mapenzi yako, ya kwamba tungeweza kurudi tena karibuni sana na kumalizia milango hii hapa na kuichukua mihuri hii saba.
Lord, if it's your will, that we can return again soon and finish these chapters here and take these seven seals. We're looking forward to that time, Lord, when you let us do that.
Tunautazamia wakati huo Bwana, ambapo wewe utatujalia kufanya hivyo. Basi Baba, papa hapa kwenye kanisa letu dogo, tunaomba ya kwamba wewe utatujalia tupate kuyafahamu mambo haya makuu ya Mungu, sio kwa sababu kwamba tunastahili Bwana, bali mioyo yetu yenye njaa ina hamu sana yake.
And Father, right here in our own little church, we pray that you'll grant it to us, that we might understand these great mysteries of God, not because that we deserve it, Lord, but our hungry hearts are bleeding for it. We pray that you'll grant it.
Tunaomba kwamba wewe utalijalia hilo. Tunamwombea ndugu yetu Neville Bwana, mchungaji wetu mwaminifu aliyetumwa na Mungu.
We pray for our brother Neville, Lord, our faithful, God-sent pastor.
Tunamwombea kwamba wewe utamsaidia na kumbariki yeye na maskini mke wake mwema sana, mzuri, na watoto wake wachanga.
We pray that you just will help him and bless him. Poor little wife, beautiful little family, little children.
Tunawaombea wadhamini wote na mashemasi na kila mtu anayehudhuria kanisa hili, sio tu kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya wengine na wote wanaoliitia jina lako.
We pray for all the trustees and deacons and everybody that comes to this church, not only for ourselves, but all that call upon his name. I pray for my friends come across the country just with break news, and here they are.
Ninawaombea marafiki zangu kutoka kote nchini, walipewa taarifa ndogo tu na hawa hapa.
Father, I just thank you for this.
Baba, ninakushukuru tu kwa ajili ya jambo hili. Ninaomba ya kwamba utaiharakisha siku ambapo Yesu atakuja nasi sote tutakusanyika pamoja, ambako hakutakuwako na mchana wala usiku tena, hakuna wakati tena, yote itaingia katika umilele, na ambako sote tunaweza kuwa pamoja milele.
I pray that you'll hasten the days when Jesus will come and we shall all be gathered together where there'll be no day or night and no time. It'll blend into eternity, where we can all be together forever. Grant it, Lord.
Tujalie Bwana. Na kukiwako na baadhi yao hapa asubuhi ya leo Bwana, wasiokujua wewe kama mwokozi wao, jalia wapende kufahamiana na mwanakondoo huyu anayeshikilia kile kitabu cha kisiri kilichotiwa muhuri saba mkononi mwake.
There be some here this morning, Lord, that don't know you your Savior. Want to get acquainted with this Lamb that holds the seven seal mystery book in his hand.
Mungu, jalia tufahamiane na yeye kusudi katika siku za usoni, wakati tutakapoiona hiyo mihuri imevunjwa na kufunguliwa, basi tunaweza kuona yale Mungu anayotuzungumzia.
God, may we be acquainted with Him that when we see those seals broken open, then we can see what God is speaking to us. We ask this for God's glory through the name of Jesus Christ.
Tunaomba hayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu kupitia jina la mwana wake Yesu Kristo. Na huku tumeinamisha vichwa vyetu, ungekuwako na mtu angesema, nikumbuke ndugu Branham unapoomba, nami ningetaka kukumbukwa katika maombi.
And while we have our heads bowed, could there be someone say, "Remember me, Brother Branham, as you pray"? And I'd like to remember prayer. God bless you. God bless you. God bless you. And you, and you. Yes.
Mungu akubariki, Mungu akubariki, na Mungu akubariki, na wewe, na wewe.
God be good to you. Maybe there's two dozen hands or more up.
Naam, Mungu awe mwema kwako. Naam, labda mikono dazani mbili ama zaidi imeinuliwa. Ee Bwana, unaiona mikono yao, unajua haja yao, unajua yaliyo moyoni mwao, sijui mimi.
Lord, you see their hands. You know their desire. You know what's in their heart. I pray that you'll reveal to them, Lord, your goodness and your mercy.
Ninaomba kwamba wewe utawafunulia Bwana wema wako na rehema zako. Wape msamaha kwa lolote lile.
Give them pardon for whatever it is. If it's sickness, Lord, heal their bodies and make them well.
Iwapo ni maradhi Bwana, iponye miili yao na kuwapa afya. Fanya hivyo Baba, wakati upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu ya mkutano, juu ya kusanyiko sasa.
Do it, Father. While the anointing of the Holy Spirit is upon the meeting, upon the congregation now, may the great God of heaven be so anointed that He'll bless everyone in divine presence.
Mungu mkuu wa mbinguni na awatie mafuta sana, hata atambariki kila mtu aliye kwenye uwepo wa uungu, ili tuweze kuondoka kutoka hapa asubuhi ya leo tukisema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu?
And we might go away from here this morning saying, did not our hearts burn within us? Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
Now I'm weak and tired, my voice is gone.
Sasa mimi ni mnyonge na mchovu, sauti yangu imepotea, na mimi naomba tu Mungu kwa ajili ya nguvu zangu mwenyewe.
And I just pray God for my own strength. Will you help me? Will you strengthen me?
Hivi wewe utanisaidia, utanipa nguvu. Lifunge maskini jeraha hilo huko chini Bwana.
Patch that little wound down there, Lord. Will you please let the Holy oil of God into and every other wound, Lord, everybody.
Utafanya hivyo tafadhali? Jalia mafuta matakatifu ya Mungu yaingie mle ndani na katika kila jeraha lingine lolote Bwana, kila mahali kwa kila mtu.
We want to live, Lord, to your honor and glory.
Tunataka kuishi Bwana kwa heshima yako na kwa utukufu wako. Tujalie na uwaponye wagonjwa wote na wanaoteseka, Na ujipatie utukufu mwenyewe Bwana, maana tunatambua haitachukua muda mrefu mpaka tutanini, hatutakuwa na mikutano hii tena, itaisha, itakuwa ni ya wakati uliopita.
And heal all the sick and you get
Sasa Baba, bariki sasa, tunaomba sote pamoja kupitia jina la Yesu Kristo. Halafu Baba, pia tungeomba ya kwamba wewe utawakumbuka wale watakaobatizwa asubuhi ya leo katika jina la Bwana Yesu, kwamba wewe utawapa ubatizo wa Roho Mtakatifu, utukufu mkuu na heshima. Tujalie Baba. Tunayakabidhi yote kwako sasa. Pia Baba, pamoja na hayo yote, ninajitupa ndani. Usinisahau Bwana, nisaidie tu sasa. Ninaomba katika jina la Yesu, amina.